Five Star Club.
Hadhi ya nyota 5.
Hadhi ya nyota 5 ndio kitu ambacho tunakizungumzia hapa. Hii ni The Five Star Club, na leo kwenye The Five Star Club, kama tunavyosema, wanaopita hapa ni wenye hadhi ya nyota 5, na leo tunaye Lil Sama, wengine wanamfahamu hivyo, au Mr Blue, au Byser au Babylon Busy, majina mengi sana amepewa kutokana na kitu ambacho amekifanya kwenye mziki huu wa Tanzania. Hakika ana alama kubwa ambayo ameiweka na bado anaendelea kuiweka, na hii ni nadra sana kuona msanii ambaye alikuwepo kipindi hicho kwenye era hiyo mpaka era hii hapa sasa hivi, na bado tunamtegemea kwenye era nyingine. Byser, mimi nilitamani kufahamu kwa nini umeweza kusustain era zote na uko na vijana, na juzi tumeona hapa Mapozi imetoka, wadada ba TikTok huko imehit na inafanya vizuri.
Yeah. Mate.
Yani nini siri ya mafanikio ya kusustain hizi era zote na kuwapa vitu ambavyo vinaendana na wakati huu?
Okay. Mi naweza kujibu kwa ufupi tu kutumia neno fulani ambao wanatumiaga Wakenya. Wakenya wana neno lao wanasema sio kupenda kwangu. So hata mi sio kupenda kwangu, sio kwamba mi nilipenda kuwepo mpaka leo, ni mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Kanipa uhai, kanipa kipaji, ila kuna vingine ambavyo nimeongeza mi mwenyewe. Nidhamu ambayo unaipata mwenyewe kwa kujifunza, kuishi na watu, na kingine nisiwadanganye watu kwamba labda kuna upendeleo huo.
Ndio.
Pia lazima ujitume, ni lazima uwe ufike muda yani kabisa uone kabisa hapa kufa au kupona,
Mm.
Ya, kabisa.
na nishakutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kirahisi rahisi, ni vitu ambavyo unavifanyia kazi na Mungu anahusika. Kwa hiyo haraka haraka naweza kukujibu hivyo, lakini jibu la kwanza naomba ndo liwe jibu kamili, sio kupenda kwangu.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Na sio kitu kidogo, kwa sababu tumeona watu kama Dully Sykes walikuwepo enzi hizo, lakini mpaka akatoa hits nyingi, na hata leo anaweza akatoka akaibuka na hits na nini akaendelea.
Ah.
Which is wasanii wengi walifeli ambao walianza nyuma, pengine kwenye era ya nyuma zaidi au kwenye era yako wewe, wengi hatuwasikii sasa hivi.
Mm. Hivi basi unakumbuka mlioanza nao kipindi hiko?
Nakumbuka meanza na watu wengi tu. Unajua mimi nimeanzia Dudubaya Foundation.
Ah, wewe nawe ulikuwa Dudubaya Foundation eh?
Mimi nilikuwepo Dudubaya Foundation, nimepita kabisa.
Okay. Ah, mimi nilikuwa najua Nyandu peke yake.
Hamna, nimepita mimi Nyandu Banyenda,
Ndio.
Okay.
tumepita pale. Kwa hiyo nimeanzia kule nikaja G Record, umeona.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna msururu hapo, wana wengi sana
Eh, okay.
wengine wameacha kwa sababu zao binafsi, wengine game kama hivyo nasema linawapita.
Mm. Mm.
So mimi narudi pale pale tu kwamba sio kupenda kwangu, ni Mungu na jitihada tu, au sio?
Lazima ujitume unapofanya kitu.
Kujituma lazima.
Kuna goma moja lilikuwa kama lina bashiri hivi.
Ndio.
Nipo, nilikuwepo na nitakuwepo.
Nipo.
Yeah. Sawa sawa.
Nipo na Bashiri.
Maono ya hiyo ngoma ulipokuwa umeandika nipo, nilikuwepo na nitakuwepo, kitu gani ambacho ulikuwa unakiona mbele? Inawezekana kuna vitu uliviangalia miaka ya mbele au miaka 20 mbele.
Yeah. Kweli.
Kitu gani ambacho kiliku inspire kuandika hiyo ngoma?
Kusema ukweli kabisa, nyimbo ya Nipo ni nyimbo ambayo mimi nimehusika kidogo sana.
Okay.
Lakini watu ambao walihusika kuiandika ni Q Chief na Chidi Benz.
We. Ah, kweli.
Yeah. Q Chief na Chidi Benz. Q Chief alikuwa kashaiandika chorus kivyake na alikuwa anataka mimi niimbe.
Mm.
Na Chidi Benz alinikuja nyumbani akaniandikia hiyo nyimbo.
Bwana, nilikuwa na swali linafanana na hivyo, afu nilitaka nijue. Kuna kipindi ya Chidi alizungumzaga, Byser, kuna kipindi alikuwa amepotea hivi.
Kweli.
Nilimfuata mpaka nyumbani kwao. Umeona bwana, kule nikamwandikia nyimbo moja hivi kwa wino wa mwekundu, si alisema kitu kama hivyo, na igoma lisipotoka hili.
Ni kweli, ni kweli hiyo story.
Basi ni nyimbo gani hiyo?
Ndio hiyo Nipo.
Ndio ni bwana.
Alikuja nyumbani na akaniandikia hiyo verse, bonge la bahati mikubwa pamoja nao ni, lakini baadaye nilirekebisha mwenyewe ili ni
Okay.
Okay, ili ikae kiwewewewe ile.
flow ninavyotaka. So Nipo aliandika Chidi Benz yote hadi kile kipande cha Let's Get It On, pata flavor kauna lamba kon chote aliandika yeye.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo Shout out kwa Chidi Benz.
Okay. Ah, I say ile ilikuwa
Namshukuru sana kwa sababu ni brother na watu hawajui kitu. Chidi Benz nyimbo yake ya kwanza na rekodi, mimi nipo studio. Nyimbo ya kwanza duniani anaingiza sauti.
Mara yake ya kwanza Ilikuwa goma gani hilo?
Mimi namshuhudia hivi. Nyimbo moja alikuwa ameshirikishwa na jamaa anaitwa Dolphin Pose.
Okay.
Nyimbo inaitwa Manzi Manzi. Na mkanitaja mule.
Okay.
Kamuulize Mr Blue anavyo, mimi niko pembeni namwangalia. Na mimi nishatoka, yeye hajatoka. Umeelewa? Kwa hiyo he's my brother na yeye alihusika kwenye hiyo shout out, nampa respect yeye.
Najua hilo goma huyu Manzi Manzi.
Manzi Manzi ndo ilikuwa ngoma lake la kwanza la Chidi kuliko.
Blue bwana, mimi kuna kitu kinanitatiza sana na ningependa kukuuliza. Cha kwanza, unajua nikikaaga hata na Mona, nafikiri unafahamu sisi wenyewe tulikuwa watayarishaji wa mziki kwa muda mrefu.
Yeah, kabisa.
Lakini kuna mtayarishaji wetu mmoja wa mziki ambaye kashai kutokea Tanzania.
Ndio.
Mimi mpaka leo ukiniuliza naweza nikasema ni mtu wa ajabu sana.
Sawa.
Na nakumbuka nilishai kuwa na conversation hii miaka kadhaa nyuma na Professor Ludigo.
Okay.
Akaniambia huyu jamaa, huyu ni fundi wa mziki, sio mtu wa kawaida.
Ndio.
Na kweli ukija ukiangalia sound kipindi kile kwa kipindi chetu kile, mtu ambaye alikuwa anaweza kuproduce sound yani ile ulikuwa unamshangaa huyu jamaa ana skills za aina gani. Lakini kuna vitu ambavyo mimi nimeviona, nafikiri hapati ile appreciation ambayo alikuwa anatakiwa kupata.
Okay.
Hapa namzungumzia marehemu Roy.
Roy Bukuku.
Na kiukweli kabisa hata kipindi nafanya kazi East Africa TV, mimi nilikuwa kwenye upande wa production. Nilikuwa nawaambiaga wakina Dula, hivi kwa nini siku heshima ya Bongo Flava msiwaiti wakina Blue, wakina Matonya, watu walio record na Roy, wamuelezee, kwa
Wafanya kazi na Roy.
Roy,
sababu miongoni mwa producers ambao au watayarishaji wa muziki ambao walikuwa hawako sana kwenye kamera, hawaonekani wala picha yake. Mimi nafikiri na picha moja ya Roy ndio hiyo hiyo ambayo naiona Lakini kimsingi naweza nikasema the brother was very very talented.
kabisa.
Na sisi kama watayarishaji tukikwambia hivyo tunamaanisha sound
Tunajua,
kweli.
ambayo ilikuwa inatoka. Jamaa alikuja na sound ya kipekee yake sana sana.
Sawa.
Na producers wengi walimu appreciate.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nataka kufahamu kwanza mahusiano yako wewe na Roy, mlivyokutana na mpaka mkaanza kufanya kazi. Hebu tusimulie kidogo.
Roy mimi nilikutana naye baada ya kujiunga na Dudubaya Foundation. Sasa kule kulikuwa kuna foleni kubwa, afu Dudubaya alikuwa anataka mimi niimbe nyimbo ambazo za message. Unajua ile mpangaji, si mwanangu una nizamu, ni alikuwa anataka kuniweka kule.
Nyimbo fulani hivi,
Afu mimi nilikuwa Mnyamwezi long time. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ngoma zangu ambazo nikimuimbia ananiambia ah, hii uzi. Ikiwemo Blue Blue, na nilikuwa na ngoma nyingine inaitwa Bonge la Gari. Sawa, yani ukimwimbia mtu nyimbo inaitwa Bonge la Gari anaona huyu sasa anacholeta ni.
Kipindi hiko,
Kwa kipindi kile ni utani. Nilikuwa naita utani, lakini nakumbuka maeneo haya haya kulikuwa kuna club moja hapa inaitwa, hii club ni Club Asset, Hii hapa Club Asset.
Club Asset. Au FM Club.
Ndio nilikutana na Roy.
Okay.
Na nilikutana na Roy, kuna jamaa mmoja mwimbaji simtaji jina, lakini alikuwa naye anahusika na zamani Kinondoni, unajua kuna master wao. Kwa jamaa wako wanaitwa Maji ya Ugoko, kina Israeli, kuna kina Dogo Teacher.
Kina Teacher Boy,
Sasa kati yao mmoja simtaji.
Teacher Boy.
Huyo mmoja huyo ilimvizia kweli kuingia naye, mimi nikawa nimebaki nje. Nikakosa nafasi ya kuingia, ndo nikakutana na Roy. Sawa, Roy alikuja tu kula mitungi. Nikakutana naye, mimi nilikuwa dogo, nilikuwa naweza kujielezea, nikamfuata, nikamwimbia. Akapenda talent yangu, akasema sina yani hata yeye Roy alikuwa bado sio producer. Ndo anajifunza. Yani mimi nimemwona Roy anajifunza producer.
Okay.
So nimemfaidi Roy katika kiwango hicho. Akiwa anajifunza.
Anajifunza.
So nimemjua hapo, baadaye akapata studio G Record. Pia na G Record nikawa niko naye, ndo tukaanza.
Lakini kwa level ambazo Roy alikuwa anafanya, inanigea ukakasi kidogo kuniambia alikuwa anajifunza.
Amejifunza, mimi namuona. Sababu anajifunza online. Roy yeye professional yake alikuwa ni mpiga kinanda.
Na alafu
Wakati anasoma Uingereza.
Nimesikia ni IT pia alikuwa.
Kinanda na IT, na alikuwa na kazi za mabango. Lakini hakuwa professional producer.
Okay.
Ni wale watu wanadili na matangazo, unajua zile wanakuwa na rekodi pia. Lakini sio professional. Lakini nafikiri alikuwa ana interest, anapenda kuimba.
Hakujikita kwenye muziki kwa kifupi.
Yeye mwenyewe alikuwa mwimbaji.
Kwa sababu nyimbo ya baridi kama hii ya Enika kaiandika yeye.
Yeah.
So hii
Okay.
Okay.
inaonyesha yeye mwenyewe ni hata mimi na nyimbo yangu inaitwa Hip Hop kwenye nyimbo album yangu aliandika yeye.
Alikuwa na hiyo kitu.
So anajifunza, namuona anasoma, unajua ile anaambia nataka nijue hichi, namuona mimi dogo, namuona mpaka so
Okay. Basi inawezekana talent ambayo Roy alikuwa nayo ni kubwa, kwa sababu kwa sound ile ambayo tulikuwa tunaisikia, afu ukaniambia kwamba huyu mtu
ni kubwa. Ni
Ndo alikuwa anajifunza,
alianza kujifunza mwenyewe.
mwanafunzi alikuwa anajifunza na watoto wanajua, wanamjua, wanajua kwamba amekuwa akijifunza mpaka anaondoka, ana Mungu
Ilikuwa sio mchezo.
I say.
anamchukua. Hakuwahi kusema kwamba amekuwa tayari producer, amesema yeye ni anajifunza tu.
Sababu kuna siku nakumbuka nilikuwa
Okay.
Hakuwahi kusema tayari. Na hata mimi hajawahi kuniambia mkali mpaka anakufa.
Yeye alikuwa da.
Hakuwahi kuniambia bwana sasa umekamilika wewe ni mkali. Sababu anajua toka niko dogo, kwa hiyo naimba namfanyia, ananiambia da unaendelea kuwa mkali ila bado. Hakuwahi kuniambia hicho.
Okay.
So ni hivyo.
Nitaka nifahamu ile session ya kurekodi ule wimbo wa Blue Blue ambao ulifanya naye, ile ilikuwaje?
Yeah. Ile ilikuwa
Na ilikuwa mwaka gani?
mwaka 2003.
13.
Long time.
Tunazungumzia miaka 21 iliyopita.
Miaka 21.
I say.
So alikuwa anafanya kazi na baadaye akipata free time anakuja kwenye hiyo studio.
Miaka mingi kitambo.
So mimi ninachofanya ni kumsubiri pale. Kumbuka nilimsubiri na jamaa ule mwenye studio Jilava Guru Ramadhani akasema bwana dogo kalale. Huyu aji huyu. Huyu jamaa leo aji. So unajua zile unaenda kama dogo. Kwa hiyo mimi nikaenda kumsubiri kituoni nakumbuka.
Okay.
Kwamba anashuka. Unajua zamani ma producer hadi kuwa na gari nao ilikuwa ni issue.
Ilikuwa ni issue,
So
Kwa issue
yes.
alikuwa anapanda daladala tu.
sana.
So nikamsubiri pale basi ya kwanza ya pili nakumbuka akashuka kwenye gari kweli. Kaenda na studio tukarecord na nilikuwa na mood nzuri, so sikuchukua muda sana, alifurahi sana kwa sababu nilikuwa na hasira, ni nyimbo nilikuwa naichana hadi barabarani. Unajua zamani nyimbo unakuwa nayo kichwani, so yani una na hasira kweli yani. Kwa hiyo sichukua hata dakika 5 yani.
Basi jamaa, da I say, mimi napendaga sana kutoa heshima.
Nakumbuka hiyo moment. Yeah. Yeah.
Nafikiri miongoni mwa watu ambao walinishangaza hata mimi kama mtayarishaji ni yule bwana alivyo elevate, kwa sababu ukisikiza sound ya Blue Blue ilikuwa ni it's a very good sound,
Okay. Ndio. Alikuwa na talent. Yeah.
Sana, ilikuwa bonge sana.
lakini baadaye alivyokuwa ameendelea,
Kweli?
Yeah, sana.
ilikuwa sound nzuri sana.
Na nyinyi mnaosema hivyo ma producer. Ah, basi kweli.
Sisi tumefanya, tunajua ugumu wake, tunajua.
Alafu baadaye alivyokuwa anaendelea na unakuja kusikia zile mavaileti yale
Violet, yeah.
Ice cream zile za kina
mangoma ya kina Ice Cream zile, bwana,
Ice cream,
Nura, yeah,
zile ngoma
Manura,
fulani.
zilikuwa sio za kawaida.
Mato, nani, Sumali.
Sasa unajua mimi leo ndo nimeshtuka unavyoniambia kama ni mtu, kwa sababu mimi kwa akili yangu nilikuwa najua Roy inawezekana kwa sound hii huyu jamaa atakuwa labda alisoma nje ya nchi,
Amesomea nje nje.
Hapana. Roy amekuwa akijifunza, mimi namuona.
kwa sababu unajua,
Yaani mimi ni shuhuda mmoja, yani naweza nikaongea chochote kuhusu.
kwa sababu kuna story ambazo mimi nilizisikia kwamba alipokuwa akisoma IT ya Uingereza, hapo alipata, hakuwa anasoma chuo exact, lakini wanasema kwamba alianza kujifunzia kutoka kule.
Okay. Hapana.
No.
Roy nimeongea naye kila kitu na nilimuuliza. Alisema yeye alikuwa ni mkali wa kinanda toka shule na amesomea, amefundisha wenzie, yani ni mbaya toka, unajua ile kinanda.
Keyboard, Toka shule anapiga keyboard.
Ndio maana ngoma zake ukisikia keyboard mule kimepigwa sana, nyinyi ma producer mnajua.
Unasikia sana sana.
Tunajua.
So hata beat zake na bass umesikia amekuwa akikua zaidi na zaidi,
Bwana,
Ilikuwa hatari. Hapo alikuwa mkali sana wa bass yani.
lakini kinanda bass amependa sana bass.
hakuna kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya, huwezi kuamini, kipindi ambacho sisi tunatengeneza mziki ni kwa Roy ana bezi fulani nzito, alafu
Bass amependa sana.
Zinakuwaje?
zinaimba, lakini at the same time ule mziki ukiusikia unasikia kila kitu, lakini nikija
Vitu vingine unavisikia.
Unasikia kila kitu, yeah.
kujaribu kufanya mimi niweke bezi kama yeye,
Unaona bass inafunika mziki.
Unakuwa blend exactly, yeah.
vitu vingine vinazimwa.
So
Sasa nikasema huyu jamaa hii talent ameipata wapi?
Imetoka wapi?
Yaani bana
kinanda ilikuwa ni kitu ambacho hata akitengeneza beat ataanza na kinanda.
Tena, lakini alikuwa na sikio zuri sana kwenye sound. Nafikiri hicho ni kitu cha msingi ambacho
Ni kweli. Talent ya Roy, kusema kweli, hata mi Roy inaniuma kuona azungumziwi kivile, lakini tupo kwenye kipindi chenu kikubwa tunamzungumzia Roy.
Yeah.
Tunamzungumzia Roy.
It means kwamba vitu alivyoacha ni vikubwa, na yeye mwenyewe siku ya msiba wake mamake aliniita pembeni akaniambia Roy kabla hajafa alisema kwamba hajafika malengo aliyotaka.
Ni vikubwa.
Ndio.
Alimwambia mamake, lakini katika vitu alivyoacha au watu walioacha, basi watafika katika Kitu ambacho at least
Yeye alikuwa anataka.
Yeah, alikuwa anakitaka, alikivision.
So nilipata picha hiyo baada ya kuona Bob Junior anafanya vizuri kama producer, kwa sababu ni moja ya watu ambao nimeona wakigerezea kwa Roy.
Yeah, umetoka kwenye mikono yake.
Kwa sababu baba yake, umeona. Na Bob Junior akachukua uwezo mkubwa wa kuja kumtoa na Diamond. Umeelewa? Ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri.
Mwendelezo bado unaendelea.
Kwa namna moja nyingine ni uzao wa Roy.
Alikiba bado ametokea katika studio ambayo KGT ametembelea mafaili ya Roy. So bado namuona Roy.
Hivi KGT alimkuta Roy, eh?
Kweli.
Alimkuta.
Alianzaga Roy ke?
KGT baada ya Roy kufa ndio yeye akachukua ile studio.
Ndo aka okay.
Of course kabla hajafa ile studio alikuwa yeye, ndo akabaki yeye. Kwa hiyo hata kuna baadhi ya vitu I think alielekezwa na Roy.
Okay.
Okay.
Basi mimi na sasa hivi nadhihirisha kwamba huna haja hata ya kwenda kusoma sometime. Yule jamaa alikuwa anasoma online.
Online, yeah.
Na alijifunza vitu vingi. Kwa sababu mimi kuna siku nilikaa na Ludigo, ambaye Ludigo, kumbuka Professor Ludigo ametoka Marekani, ameanza kufanya music production akiwa Marekani.
Ndio. Wakongo wale.
Kuja mpaka huku, lakini mwenyewe anakuambia Roy ni fundi wa muziki, kuna kitu alinielekeza mimi sijaelewa, yani mpaka sasa hivi najaribu kutafuta hii.
Yeah.
Sasa unaweza kusema yule jamaa alikuwa ni genius
Alikuwa genius sana.
Genius, exactly.
kabisa.
Say rest in peace Roy.
I say rest in
Rest in peace Roy.
Roy
peace Roy,
Yeah.
Bukuku.
Mungu amrehemu. Lakini kama atakuwepo au roho yake itakuwa nashuhudia ni kwamba tunampa salute kwenye 5 Star Club,
Tunaendelea
Sana.
na yeye ni 5 star kwenye tasnia ambayo alikuwa anafanya.
Okay. Na pengine angekuwa hai tungemtafuta siku tukapiga naye story
Yeah,
Sana
mbili tatu.
exactly kabisa.
sana kabisa kabisa kabisa.
True story.
Ila kuna kitu kimoja hapo Baisa ulikiongea kuhusiana na ulivyokuwa unazungumzia studio ya G Record na kina Jirava, ulimzungumzia Alikiba nani.
Ndio. Sawa. Alikiba, yeah.
Inasemekana kuna stories zinasemekana huku mtaani kwamba wewe ndio uligundua kipaji cha Alikiba. Na stories za uongo hizo.
Hapana. Mimi sijagundua kipaji cha Alikiba.
Okay.
Alikiba yeye namjua muda mrefu kwa sababu mimi kitu ambacho watu hawajui, mimi nimecheza na Abdu Kiba.
Okay.
Okay.
Yani utotoni kabisa, ile sarakasi gololi, rafiki yangu alikuwa ni Abdu Kiba. Mnavyomuona yule Abdu Kiba yule mimi ndo mwanangu yani. Na ndugu yangu mwingine anaitwa Selebanda, Kiba family, huyu ndo alikuwa mwanangu, tunaenda mpaka Upanga na mambo wa nini na Abdu Kiba.
Mwanao kabisa yani.
Yani kabisa Abdu Kiba, yani Abdu Kiba mimi damu yangu. So Alikiba nimekuwa nikimuona na mimi naanza rap namuona na yeye Alikiba alikuwa na rap ujue.
Alikuwa na rap, eh?
Lakini kitu ambacho labda nilikiona kwa Alikiba, Alikiba alikuwa ni yeye, unajua mimi nacheza na mdogo wake. So yeye alikuwa ni brother na yule mdogo, kwa hiyo yeye alikuwa ni apart kidogo.
Okay.
Yaani tukimuona ni brother yake Abdu Kiba ambao mimi ndo nacheza naye, umeelewa?
Abdul Kiba.
Lakini baadaye maisha yakaenda, AB Skills akaniletea tena Alikiba.
Kweli.
Yaani nikiwa mimi tayari star, yani ndo kaniletea bwana huyu naye anaimba, bwana wetu Mboi nini nini.
Okay.
Kwa mimi nilichofanya, mimi tayari nishajulikana na namjua kitambo kwamba huyu ni kaka yake na mtu ambaye mwanao ambao mpaka leo Abdu Kiba bado ni best friend wangu.
Wakati huo tayari ulikuwa unamjua mwanao wewe yani.
So walivyoniletea pale, kitu ambacho kilinifanya mimi, na nilikuwa najua Alikiba anafanya, ana rap, alikuwa na ngoma yake inaitwa Kamanda, anaichana style fulani, lakini sikutilia maanani vile, unajua, kwa sababu mimi nilikuwa napenda style ya swag. Yani mimi nilikuwa napenda unyamwezi yani. Sasa kitu ambacho kilifanya mimi nione Alikiba ana talent ya maana ni baada ya Ebi Skills kuja naye home afu kuniambia ile ngoma ambayo tunataka tukarekodi mimi na Ebi, kaiandika Alikiba ya kuimba yani.
Okay.
Okay.
Hiyo Maria nalia, nilishtuka kidogo nikasema kaiandika
Maria, Maria.
Wakati huo unamjua anachana.
Mimi namjua anachana, kaandika ngoma ya kuimba. Bwana nini? So mimi nilichofanya, nakumbuka sidhani kama ile nyimbo ya Maria, kama nakumbuka kama Alikiba alipangwa kuwepo mule. Lakini nachokumbuka mimi nilitumia nguvu kubwa sana kushawishi Alikiba awepo mule.
Awepo mle. Yeah.
Na hata siku ya rekodi Alikiba mimi nipo na nilimsimamia nikamsupport, ingiza hivi, kwa sababu unajua ni uoga, alikuwa na uoga, unajua ndo mara kwanza Soundcraft kwa
Ile ngoma ilifanyika Soundcrafters kwa
Soundtrack
Enrico
Enrico. Okay.
Enrico.
alikuwa na uoga na Ebiskizi, unajua ndo mkali, ndo brother yetu nini. So mimi nilitumia ile kuwa humble kumwambia no, unajua kwa sababu ni brother naye pia. So kilichokifanya ni hicho, na kingine nilichofanya ni wamekosa sehemu ya kushuti, nikawaleta sebleni, tumeshuti Maria Nalia sebleni kwetu. Nikamwambia bwana no, tutashuti home. Tukamwambia bi mkubwa ingia jikoni.
Nakumbuka ile video ile. Ile video walifanya kampuni Royal Production, eh?
Tukashuti sebleni. Na wao wote hawajulikani, mimi ndo star yani, unaelewa. So Mungu akasaidia ile ngoma ilienda.
Na ilienda kweli.
Baada ilienda vizuri mpaka Kenya, tukaenda show na Alikiba akiwa yeye underground, tunaenda Kenya.
Maria.
So support yangu mimi labda kama ndugu ilikuwa hapo.
Okay.
Okay.
Lakini sio kwamba nilijua Alikiba eti yeye ni kipaji njoo huku nini.
Uligundua, okay, yeah, sawa.
No, ila Jilava pia aliwahi kuniita akaniambia nataka nimchukue Alikiba, unamuonaje? Hilo ni kitu ambacho nakumbuka pia.
Alafu Kenya hapo kulikuwa kuna story.
Hapo kuna story fulani ya Kenya hapo.
Ameitaja.
Sasa
Kenya.
Baisa, wewe katika wasanii ambao walitokaga walikuwa mastaa katika umri mdogo sana. Unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi wakati unatoa ngoma ya kwanza Mr. Blue?
Yeah, kwa sababu sasa hivi mimi nina miaka 36. Yeah, na nimetoka nikiwa yani tuseme miaka 21 iliyopita.
Okay.
So nakumbuka miaka 15 mimi ndo naachia lile jiwe langu.
15 hiyo. I see.
Bado niko darasa, yani form 1 mbichi.
Sauti yenyewe haijabadilika kitoto.
Form 1 mbichi. Wenyewe wanasema nini jina la form 1 lile? Kinju nini, kuna jina moja la form.
Njuka.
Kwa jina la form 1, kwa sababu form 1 ndio ilikuwa mwisho pale, shughuli iliishia pale. Sikuendelea tena.
Wanaitaga njuka form 1.
Njuka.
Njuka.
Mimi nikiwa Njuka ndo natoa nyimbo yangu ya kwanza.
Njuka.
Of course sio ya kwanza, ya pili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Yatima haikuhit.
Sasa kuna story moja inasemekana Kenya hapo ulipopataja hapo.
Yeah, umeona bwana? Kenya kuna nini hapo?
Kuna mdau mmoja aliniomba, nilimwambia bwana leo tutazungumza na Mr. Blue.
Mr. Blue.
Akaniambia bwana tunaomba atusimulie ile story ambayo nasikia ulivyoenda Kenya kufanya show.
Sawa.
Mlifikia kwenye hoteli gani siku wadada wakajaga kibao yani.
Okay.
Wakawa wanakusubiri hotelini, wewe ulikuwa unawakimbia, si kitu kama kinafanana hivyo.
Ah, ni kweli, ni kweli, kweli.
Kwa sababu ulikuwa story yake ilikuwaje kwanza?
Nilikuwa mdogo. Sasa hiyo story nafikiri ilikuwa ni Kenya au Burundi hiyo?
Sasa inawezekana mdau kachanganya, inawezekana Kenya au Burundi pengine.
Kenya. Kenya nakumbuka kweli nilikuwa bado mdogo, ndo na niko la saba ndo naenda form 1, ndo nasema Njuka, nimeingia kule. Unajua mimi nitaambia ukweli, msichana wa kwanza nimempata kwenye muziki.
Okay.
Yaani vitu vyangu vyote ni muziki, umeona? Yaani nimeishi maisha ya ustaa mengi kuliko maisha ya kawaida.
Kuliko maisha ya kawaida, yeah, of course, yeah.
Kwa sababu maisha ya kawaida nimeishi miaka 15. Umeona? Ya ustaa nimeishi zaidi ya miaka 21.
Maisha yalobakia yote ya ustaa. No.
Kwa nimezidi. So kipindi kile kwa sijui demu, sijui nini, nakumbuka jamaa demu walijaa pale nini, unajua tena nikaanza kupata mapepe na nini. You understand? So kikweli ni kweli hizo moment zilikuwepo. Na nimekutana na moment, unajua mimi ni mmoja wale wasanii ambao tulikuja na zile mambo ya brother man. Yani tulikuwa tunaimba sawa lakini tunaangalia na mademu zaidi.
Yeah.
So na kweli tulifanikiwa kupata wadau.
Walikuwa wanakuja wadau.
So walikuja kwa wingi kiasi kwamba sasa mpaka ikawa full tank.
Inakuwa kabisa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nategemea.
Unajua before watu walikuwa wanachana ile sifa ugumu ndio ilikuwa mchongo yani kila
Ugumu ulikuwa mwingi bro.
Ugumu ulikuwa nyinyi mlikuja kulainisha.
Mimi nakumbuka wewe ndio ulikuja ukabadilisha, ulikuwa kama game changer.
Nakumbuka mimi hata hereni hizi nilikuwa navaa, nilikuwa napata tabu sana, lakini sasa hivi naona taifa zima linavaa hereni.
Watu wanavaa ishakuwa kawaida.
Imeshakuwa mchongo.
Taifa lote lina hereni. Vitu kama hivyo bana.
I say ilikuwa noma sana.
Zamani, yeah.
Lakini kuna muda ambao amini ulivyoanza, najua hapa katikati kuna muda ule ulizimika pale.
Ilizimika, exactly.
Ukawa kimya kabisa pale, hakuna nyimbo zilikuwa zinatoka.
Kimya kabisa, yeah. Sure.
Na mimi nilifuatilia kwa sababu kuna baadhi ya interview ambazo niliona ulifanya, ulishazungumzia kuhusiana na ule ukimya ulivyokuwa.
Nilifanya, yeah. Kimya.
Hivi maisha yalikuwaje? Kwa sababu mimi binafsi yangu Mona nakumbuka nafikiri kipindi kile kile tuko Kinondoni pale studio kwako, kuna story nilishasikia kwamba bwana Blue bwana sasa hivi hatoki nje, yuko ndani bwana, yani hawezi kutoka, yani unajua ile situation ilikuwaje?
Yeah, toke nje. Yeah, mi kuhusu kutoka nje hiyo uongo, mbona najua. Kutoka nimetoka sana, lakini nimetoka nikiwa nimepauka. Unajua maisha ambayo nimetokea, unajua mimi Kinondoni nimekaa sana toka zamani, so ni kweli nilichoka.
Upside down zipo.
Zipo kwenye maisha.
Na hii inatokana na kubadilisha Unajua mimi miaka 21 bro, so midogo.
Mm.
So kuna jinsi sauti inabadilika, inakuwa bass, kizazi kinakuja kipya.
Mm. Mm.
Style ya kuimba kama hivyo, walikuja wasanii wengine kina MB Dogg, wakaja kina Alikiba, wakaja.
Mm. Mm.
So nafikiri mnajua kuhusu game, nyinyi wadau wa game.
Mm. Game inabadilika eh.
Game inazaa watoto wapya.
Mm. Mm.
So mimi nilipata changamoto hiyo.
Mm. Mm.
Umeelewa? Nikaingia kwenye utumiaji wa bangi nyingi.
Okay.
Na watu wanasema drugs, wanachanganya
Yeah.
Mm.
drugs.
Mm.
Drugs.
Nikisema drugs unajua labda nilitumia unga. No, mimi sikuwahi kutumia unga.
Mm.
Ila niliingiza kwenye uvutaji bangi mwingi.
Mm.
So ni kitu ambacho kusema kweli kilinitoa kwenye reli, lakini mafans walikuwa bado wananipenda.
Kitu ambacho kilikutoa kwenye reli. Mm. Mm.
Umeelewa? Wadau, mimi nishakutana na mpaka kina Salama Jabir, kina nani wananiita kikao, nini kitu mbaya, mbona una kipaji kama unavyoona baadhi ya wasanii wa sasa hivi ambao watu wanawahangaikia, siwezi kuwataja majina, wapo.
Mm. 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 Yeah. Yeah, kweli.
Hata mimi leo hii huyo msanii akisema yuko tayari kukusaidiwa, mimi niko tayari kumsaidia kwa jinsi ya kipaji chake ninavyokiona. So
Anavyokiona.
Mm.
hata mimi nilikuwa ni mmoja ya hao.
Mm. Yeah.
Umeelewa? Bila kujua tatizo nini.
Mm.
Tatizo ni kitu gani?
Imagine tunajua kabisa vyumba ni kiasi gani kupanga chumba.
Mm. Mm.
Lakini wewe jiulize, mimi nakaa na masela, tunashare chumba.
Yeah.
Yaani kiasi kwamba nashinda hata kulipa chumba na show nafanya.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Ilikuwa bad moment.
Ni mpangilio tu wa akili, mpangilio mbovu.
Mm. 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 Kabisa. Mm.
Lakini mimi nataka nifahamu kitu gani kilipelekea, kwa sababu nafikiri hiki pia hukuwahi kukizungumza, ile transition ya kutoka kwenye maisha yale ambayo ulikuwa, kwa sababu nakumbuka kwenye baadhi ya interview ambazo nimeona ulikuwa unasema kwamba kipindi unafanya vizuri bata lilikuwa zuri, unajichanganya na watoto wa Masaki na nini, mnakula bata na nini, umeshaona, na hata wao walikuwa acknowledge kwamba yani wewe mwenyewe uliji acknowledge kama
Yeah. But
Mm.
ni mtu wa pande hizo, umeshaona, maisha yakawa hivyo, umeshaona.
Mm. Mm.
Lakini baadaye reason, kwa sababu kipindi hicho ulikuwa unafanya vizuri, unafanya shows and vitu vyote, kitu gani ambacho kilipelekea yani ile drop down ile ya kuanguka kutoka pale ulipokuwa, ile ilipelekewa na nini?
Yeah. Ni kwanza ni management. Baada ya albamu yangu kutoka nilitegemea vitu vikubwa.
Mm.
Hiyo unazungumzia kipindi uko chini ya Jilava kwenye album ya kwanza.
Albamu ya kwanza hiyo.
Naomba nisiweke kwa ubaya. G Record ni watu ambao wamenisaidia, wamenitoa katika maisha ya kibatari, ni kweli, lakini kuna jinsi tulikorofishana pale baada ya ile hela kutoka.
Mm.
Ile album ya kwanza.
Sasa Mamu, unajua
Kipindi hiko ni Mamu ndo alikuwa na
Mama.
enzi hizo Mamu kopi nini.
Mm. Mm. Mm.
mambo ya kopi.
So kuna kitu kilichanganya pale, mimi nikagombana na Roy.
Mm. Mm.
Roy akani mind, akaona sasa wewe nishakutengenezea ngoma zote afu unazingua, na kumbe albamu, unajua tena mambo ya albamu zamani.
Mm. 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 Mm.
Lakini mlikuwa hamna mikataba kwa kipindi hiki.
Mimi bwana, kusema kweli nilikuwa sina mkataba. Unajua mimi niko bado bwana mdogo, shikamoo nyingi.
Mm.
Sasa sijui chochote, mimi nataka tu kurap nionekane, umeelewa?
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm.
Kumbe kuna vitu vingi vya kufanya.
Vya msingi.
Vya kufanya mikataba manini utakiwa uwe na mene.
Umeelewa? Mikataba, kuna royal, kuna vitu.
Mm. Mm.
So mimi nilianguka hapo, na baadaye baada ya kuanguka hapo nikiwa mtoto, unakuja unakutana na show za Kenya kama hivyo, unapata hela, unakuta unajisahau, unakuta unafanya starehe.
Mm. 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 Umri pia yani.
Unaona hawa umri pia
Mm.
Yeah, umri
Mm.
foolish, unaona hawa bwana, achana nao
pia of course, foolish age.
Mm.
bwana,
Mm.
Yeah.
washaidhulumu hiyo albamu, washazingua, hebu mwachana nao.
Mm. Mm.
Ukishaachana nao wale, unakutana na watu wapya ambao sio wafanyakazi,
Mm.
Yeah, kabisa.
Mm.
hao watakubenga.
Mm.
Yeah.
Ndo unaanza kuishi nao.
Umeelewa? Hao wanakubenga hao ndio wanakuja wananipoteza sasa Mnyamwezi. Kazi yangu kununua nguo mpya, umeelewa?
Wanakutoa kwenye reli.
Uvutaji wa bangi mwingi, pombe na nini. At the end of the time unakuja kushtukia ni miaka 3 au ni miaka 4.
Mm.
Watu wa vipi blue kimya. Kurudi tena kwenye ile level
Rotation ile.
Mm.
ambao ulikuwa nayo, ushavuta bangi, ushaharibu muonekano.
Mm. Mm.
Kumbuka mimi nimetoka nikiwa handsome and cute.
Yeah, of course.
Yeah, kweli
Kipindi kile bwana, wadada wenyewe walikuwa
Umeelewa? Kwa hiyo
Mapozi enzi zile mapozi
na mapozi.
exactly, yani kwamba yani najipenda, so navutia.
eh. Eh, eh,
Sasa nikija kujiharibu hata mimi akili yangu nafikiri napata wapi tena wateja.
eh,
Of course.
So hapo ndo nilipopata anguko kubwa.
mm, kweli. Mm,
Alafu kingine anguko lilonipa ni kutokushaurika.
Kuto kushaurika.
Yeah.
Lakini unajua enzi
Kwa sitaki kushaurika.
Hiyo yote ni umri yani
ukiwa
Ni umri,
bado.
hiyo ni umri, kwa sababu
Foolish age.
sitaki kushaurika. So nikapotea.
kipindi hicho kwa experience yetu hata wasanii ambao tumeshafanya nao kazi walitoka chini wakatoka.
Wengi walikuwa na changamoto kama hizo.
Muda huo hawashauriki. Changamoto ni hizo.
Kushaurika, mama kanishauri, rafiki naambia we nini bana. Nikiangalia nimehaso mwenyewe, nimetoka mwenyewe, wewe unaongea kama nani?
Umefika mwenyewe.
Kumbe hapana, lazima upate mtu hata huyu
Mmoja wa kushauri.
Mmoja ambaye unamsikiliza
utamsikiliza. So nilijifunza hiyo pia. Yeah.
Hivi unamzungumziaje msanii kama Jocelyn? Kipindi fulani anatoka na zile si perfume, si nite basi. Watu wengi walikuwa wanazungumza bwana Jocelyn anachana kama Baisa na nini.
Hiyo lakini si ushaisikia hiyo kwamba Jocelyn kwamba alikuwa anakubite.
Hujamaliza swali. Na of course inajulikana.
Sasa hii
Alafu ni kipindi ambacho yeye alikuwa anasikika sana, ni kipindi ambacho wewe ulikuwa umepoa sana.
Drop, exactly, yeah, sure.
lakini watu walimu acknowledge kwamba kama ni mtu ambaye ana bite style yako, umeshaona.
Ana bite.
Lakini wewe ile uliichukuliaje wewe binafsi?
Ile
Unajua nilichochukua mimi kwamba muziki ni kama boxer. Unapokuwa we bingwa, watu wanahangaika kukutafutia bingwa upigane naye.
Tutafutie.
So mimi kwa sababu nilikuwa ndo kama hivyo swags Unyamwezi. So Jocelyn alivyokuja kama na swag, watu wakataka kunigombanisha naye, lakini kiukweli watu hawajui kwamba Jocelyn kapitia micharazo.
Mnyamwezi alileta ile. Amepita micharazo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Akiwa hajulikani, tumemkaribisha micharazo, tumemuonesha jinsi ya kurap, tumemfanyia vitu vingi. Alikuwa yeye kasha rekodi kabla yetu.
Okay.
Jocelyn ana nyimbo na Richuani before enzi za game hiyo.
Lakini hakuwa na style kama ile ya kwako kabla
Alikuwa anachana vile.
Alikuwa anachana, lakini alikuja tukafanya vitu tukashirikiana.
alipofika.
Sio yeye, hata Makamua. Makamua amepitia micharazo, hata yeye akija ataongea hapa, najua mtamkaribisha.
Micharazo.
So yeye baada ya kutoka, mimi mwenyewe nilishangaa kuna watu wananishindanisha naye, na baadhi ya wadau ambao walikuwa na afanya nao kazi, Mungu amrehemu Steve B. Steve B alikuwa anafanya naye kazi. Unajua wafanya biashara wanapenda ku pull up kitu ili waendelee.
Of course.
So watu waka pull up.
Biashara.
Umeelewa kwamba Jocelyn na kweli wakali kwanza ni wakali, mpaka leo mimi naamini ni wakali.
Yeah. Wakali.
So ilikuwa hivyo, lakini behind the camera mimi na Jocelyn tulikuwa tunaonana daily.
Okay, mlikuwa mnakutana.
Akatoa perfume, yeye mwenyewe hajaisikia redioni. Tumesikia mimi na yeye tuko pamoja. Tunatafuta radio, ni bwana jamaa kapiga simu. Oe, perfume inapigwa. Mimi niko na Jos Magomeni.
Mnaanza kutuni radio nini kusikiza.
Tunatune radio tunasikiza, bwana mwanangu toka, kapiga mwana producer aitwa Jonas miaka hiyo.
Mnasikiza.
Mwanangu bonge la ngoma da Jocelyn.
Jonas.
Anatoka tunamuona mshikaji mmoja hajairekodi, tunaijua watu wote maskani kwa sababu Jocelyn alikuwa na kipaji cha kupiga biti yake.
Mnaifahamu. Okay. Alikuwa na
Mdomoni.
Anapiga biti yake, anaimba na nyimbo yake.
mdomoni.
So mshikaji mmoja tunaijua, perfume tunaijua, Nite Basi mimi naijua, haijarekodiwa.
Okay. Okay.
Okay.
Umeelewa?
Kwa kumbe alipitia kwenye mikono
Kwa huku behind kulikuwa na maisha
Behind the
hiyo.
fulani mengine kabisa ni ambao tofauti na tulikuwa tunasikia sisi.
camera mengine kabisa. Lakini kwenye game ilionekana mimi na beef na Jocelyn, na tulivyotengeneza dhahabu ndio ikaonekana da. Lakini sikufichi, mtu ambaye sijawahi kumfikiria kabisa ni Jocelyn.
Kabisa. Jocelyn.
Okay.
Mtu wa amani sana Jocelyn.
Sijawahi kabisa. Yaani ni mtu ambaye kwanza mimi namkubali na anajua namkubali kwa sababu mimi naamini wakali kwanza wote walikuwa ni full talent.
Wana talent. Yeah, of course, yeah.
Yaani haina ubishi.
Kuanzia QJ, Makamua, Jocelyn, yeah.
Yaani ni balaa yani. So ni watu ambao nashukuru nawajua before. Ila game bwana ina mambo mengi bro. Umeelewa? Na mimi nataka nifanye hichi kitu. Swali limekuwa nikiulizwa sana kuhusu Jocelyn. I think inabidi nifanye kitu na Jocelyn ili kuonesha watu kwamba bana tuko pamoja na huyu mwanangu, au sio?
Kabisa. Kwamba tuko sawa.
Long time.
Mwanangu, Kabisa kabisa.
Yeah.
Na kingine nilitaka nifahamu.
Mimi nitawazawadia mdundo kwanza.
Muona G, Muona G atazawadia mdundo
Kashaongea wadau. Asiwe maneno yake.
Nitawazawadia mdundo.
Jocelyn na Blue wafanye kitu.
Yeah. Me anytime, yeah, anytime.
Alafu mimi nataka nifahamu katika majina yako yote ambayo unaitwa ulivyoanza kufanya mziki kama Lil Sama, Mr Blue, na nani Babylon Busy,
Okay. Blue nini?
Busy Babylon.
kuna jina gani jingine?
Yeah, yote.
Kiss to the ladies,
Baisa,
Baisa.
Baisa.
yani which is your favorite name? Jina gani ambalo wewe unaliona kabisa kwamba hili, and this is my favorite? Yani unapenda mtu akikuita unalisikia.
Yeah, okay, sawa. Unajua mpaka jina la kwangu tayari lazima nilipende.
Yani yote nayapenda, lakini ukisema nichague moja lazima nitaangalia na nyakati.
Nyakati.
Unajua wakati naitwa Mr. Blue ni kweli nilienjoy. I was young.
I was young, yeah, of course.
Nilipokuja Baisa, yani ndio nilikuwa sasa pale ni kuteleza kwenda mbele. Mademu kuringa nini.
Baisa.
So nilienjoy na liliendana. Sasa hivi ukiniambia napenda nini nitakwambia Nyanizee.
Kutokana na nyakati ambazo
Nyakati.
Nyakati zile.
Kwa hiyo kila jina nalipenda kwa nyakati. Lakini zaidi zaidi napenda Heri Samiri Rajabu kwa sababu ndio jina langu
Heri Samiri.
Jina lako kabisa.
Okay.
halisi, yani
La kwenye
Bwana, hii safi sana.
sikudanganye.
kitambulisho, la kwenye passport.
Sikutanie mona bwana.
Lakini pia nataka nifahamu wewe ni mtunzi na nimeshasikia ukisema kwamba wewe ni mtunzi wa mziki. Idea kama ya Blue Blue ilikuwa inspired na kitu gani? Kwa sababu unajua wanamziki wanapata idea kulingana na maisha pengine wanaoishi, au sio bwana?
Exactly. Yeah.
Hali halisi ambayo tunakutana nayo ile kwa umri ule uliokuwa nao, ukapata ile idea ya Blue Blue because ilikuwa ni kitu cha tofauti kwenye game.
Hali halisi. Sure. Ilikuwaje? Okay.
Kipindi kile tulikuwa tunapenda kusikia nyimbo ambazo zinakuja na idea tofauti, na ile ilikuwa moja wapo.
Ndio. Okay.
Mimi nafikiri hata mara ya kwanza nasikia Blue Blue ni Clouds FM kipindi hiko.
Clouds, yeah, respect kwa Clouds. Mimi idea ile kiukweli haikuwa yangu. Mimi napenda kuwapa maua yao watu kwa sababu hizi interview ndio vitu ambavyo vitaweza kusema ukweli.
Shout out, yeah.
Ndio.
Kabisa.
Mi idea haikuwa yangu kabisa. Mimi nilikuwa natoka zangu home dogo tu mwanafunzi, naenda zangu kwenye maskani yangu kama kawaida na wanangu 05 kudance na kuimba. Nikakuta watu wanafanya freestyle. Umeelewa? Na mimi nikajaribu kufanya freestyle. Kuna jamaa sijui alishika kikombe cha blue. Unajua tena nilikuwa mtoto, kikombe cha blue, sijui na nini na nini. Kuna mtu mmoja mrefu kinoma aitwa Big German, ni mwimbaji na wewe unamjua.
Big German namjua.
Big German ndo akaniambia, Akili the Brand, yeah.
Big German alikuwa anafanya kazi na Akil, eh? Akil the Brain.
Akaniita akaniambia Blue njoo. No, sio Blue tena hapo. Wewe dogo njoo. Dogo, hii nyimbo ni nyimbo umefanya freestyle? Nikamwambia brother, hii kusema kweli freestyle hii. Mbona kali? Nikamwambia da, kweli nimejaribu tu. Akaniambia basi hii inaweza kuwa nyimbo.
Okay, kumbe ndo Blue.
Big German ndo kaniambia inaweza kuwa nyimbo.
Big German ndo alikusanua.
Inaweza kuwa nyimbo.
Nikamwambia kweli bro? Kaniambia inakuwa nyimbo. Unajua ule ni jitu la idea lile.
Of course.
Hata ukisikiza nyimbo zake nyingi ni za idea.
Na ideas
Ni
Idea.
tofauti.
mkali Big German.
Ana vitu sana Big
Sana sana sana.
So akaniambia mimi nilikuwa na jamaa wangu mmoja sasa hivi Mungu amrehemu alipotea, anaitwa Timo.
German.
Hata mule nilimtaja. Akaniambia jamaa alichokwambia kweli, hem tukaandike. Ndio so nikaanza kuiandika.
Blue.
Nikaandika naandika. Na wakati nimeimaliza nikawa namtafuta Big German nimuimbie. Kila siku namtaja Big German, shout out kwako my brother.
Okay.
Wewe ndio umefanya mpaka Mr Blue jina hili leo. Kila nikimtafuta namkosa, kila nikimtafuta
Kweli.
Kwa sababu inawezekana wewe ile idea uliichukulia kawaida kama una freestyle, lakini
namkosa. Kila mimi freestyle.
Lakini yeye akaiona
yeye aliona kwenye
Yeye
katika engo
maono
akakaa
nyingine.
mengine.
pembeni kaniona mbona hii nyimbo na nitakufikisha mbali.
I say.
So ni mtu ndo alinipa hiyo idea baada ya mimi kutoa Mitindo Huru.
Bwana, shout out sana kwa Big
Shout out kwa Big
Big
German.
German. Yeah.
German, yes.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hiyo story, hiyo ni ukweli kabisa.
Okay.
Yeah.
Lakini kitu kingine ulibadilisha muonekano kuna kipindi baada ya kutoka pale, kwa unanyoa upara.
Para nini?
Ile kitu gani kilikuinspire uje na ile? Kuna mtu alikushauri kwamba yani wewe ulionaje au uliona mwenyewe una fit kwenye style hizo?
Hakuna. Mimi naweza kukuambia kweli.
Alafu ukiacha tu upara, muda ule ulipokuwa kimya ulirudi, lakini ulirudi on more like a hip hop artist.
Kimya. Hip hop hardcore raps, yeah.
Rap fulani ngumu lakini laini, yani ngumu lakini laini, lakini muonekano pia ukabadilika.
Line. Line yeah.
Ile what inspired you, yani ilikuwaje?
Mimi nitakwambia ukweli, yani mimi kuwa maarufu kuliishia pale niliponyoa nywele. Sio, umeelewa? Yani kutokea sasa kwenye Mr Blue kuja hadi kwenye Baisa na eka manywele na sika bleach ni kuna siku moja niko Arusha nikafikiria nikasema tu I want to be me. Nilihisi na fake sana. Nilihisi tuna fake, yani tuna fake sana. Sio ilitokea kitu gani?
Yeah.
Nikasema I wanna be me.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa niko Arusha mwaka 2005. Kuanzia pale sikumbuki kwamba niliwahi tena kuwa star mpaka leo hii tunaongea mimi na wewe.
Okay.
So hivyo vitu vyote ninavyovifanya nafanya kama mtu tu wa kawaida.
Mtu wa kawaida.
Kutokana na sasa hivi nina kiwaraza, so nanyoa kipara.
Okay.
Kuna muda nywele zilikuwepo nasuka.
Mm.
So hakuna kitu special ambacho nilikiamua.
Mm.
Ila nyuma nilifanya vitu kwa ajili ya kutengeneza Mr.
Muonekano.
Blue. Kitu kama ambacho ulisema wewe before kwamba nilikuwa na compare na watu wa Masaki, which is not true.
Muonekano. Mm. Okay.
Baadaye nikafikiria nikaona no, mimi na kipaji tu, nawakilisha swag na style kali ya kuimba ya kitajiri, lakini mimi sio tajiri.
Mm. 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 Mm.
Okay.
Sawa. So ilitokea hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hizo style za kipara ukiona zimekuja ni automatic.
Mm. Mm.
Ukiona nimeachia ndevu hivi ni muda, right time, ndevu zipo.
Mm. Ndo wa kufanya hivyo.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho niliplan baada ya unyuma.
Mm.
Nyuma kule, nimefanya ukorokoro mingi.
Kweli hapo kuna kitu hivi ni kitu gani ambacho umeshawahi kufanya kwenye industry? Yaani kitu gani ambacho umeshawahi kufanya kwenye industry ambacho labda mpaka sasa hivi unakijutia kwenye maisha yako
Kuacha shule. Kwa sababu kwenye industry nikiwa kwenye industry ya music afu kuacha shule kama kioo cha jamii, watu wengi waliacha shule, lakini sana sana kitu ambacho najutia kwenye industry, kwenye music, kukifanya as a person, bro, hakuna.
ya muziki? Okay, yeah.
Kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye nawatumikia sana muziki.
Mm.
Okay.
Nimeutumikia sana muziki bila mafanikio yoyote.
Miaka mingi.
Mafanikio nimeanza kuyapata baadaye sana. Lakini naweza nikajutia ukija kwenye swala la kimungu, na vingi vya kujutia.
Yeah.
Likija kwenye swala la kimungu na vingi vya kujutia. Lakini mimi kwenye music industry kitu ambacho naweza nikajutia, yani kwamba kwa nini nimefanya hivi, hakuna. Kwa sababu hata underground mimi nimeona wewe nishafanya na wewe zaidi ya underground 200.
Nakumbuka.
Sijutii kuimba na wale jamaa.
Project kibao tu, sawa.
Najua kuna kitu watakumbuka mbele.
Akikaa akisikiza ngoma yake ile haijaenda atasema.
Kawezaje msanii mkubwa kuimba na mimi mdogo?
Na mimi nilikuwa kabla hajazungumza nilikuwa na swali nafikiri ambao ulikuwa kama tayari umeshalijibu, kwa sababu nilitaka nikuulize kwamba miongoni mwa wasanii wengi sana ambao wamefanya kolabo nyingi na wasanii wengi wachanga wakubwa kwa ujumla ni wewe, lakini kuna
Yeah.
Kabisa.
wasanii wengine sasa hivi wakubwa ukiwauliza au wasanii wadogo wakiwafuata wanawakatalia. Wengine wanaona kwamba kama mimi nikifanya collab nitasikika sikika sana au watu wengine hawana impact. Yaani kwako wewe ilikuwaje rahisi kiasi hiko kukubali kuwasupport hawa vijana?
Ndio maana nakwambia kwa maisha ya street, ukisharudi tena mtaani unakuta maisha magumu, kuna wana naye na wana maisha magumu.
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea mnasaidiana.
Ndio.
Yeye
Mnasaidiana.
Kabisa, yeah.
anakusaidia kwa kiasi kimoja na wewe unamsaidia.
Lakini pengine inawezekana wewe ulipata picha hiyo kwa sababu ulishafika kwenye yale maisha ukaona watu wanavyohustle.
Watu wana hustle, mimi
Ukaona
Yeah, wasanii wanavyohangaika.
mwenyewe tena nisha lost, afu mtu anataka verse yako tu. Kitu ambacho ni sauti.
Mm.
Mwili anauacha, wewe anakuacha.
Ni sauti.
Sauti yako itamfikisha mbali. Kwa hiyo chukua tu bro.
Safi sana.
Mungu atabariki kwa njia yake. So mimi nimekuwa nikifanya hivyo kwa kuona labda huenda nikalipa kwenye game.
Mm.
Mungu amenipa umaarufu.
Mm. At least na wewe unarudisha kwa watu kuwa support na.
Nimekuwa mtu maarufu. Endapo hata Mungu amenichukua.
Mm.
Kuna wengine wanafanya vitu vizuri zaidi, wanachukua labels, wanasign wasanii.
Mm. Mm.
Sikubahatikiwa kuwa na labels, japokuwa sasa hivi nina studio lakini sijasema nina label.
Mm. Mm.
Utasaidia nini? Lazima usaidie, lazima urudishe kwa watu.
Kwa jamii kabisa.
Urudisha.
Unarudishaje? Kwa hiyo labda hiyo ni njia ambayo mimi Mungu ameniandikia.
Mm.
Na watu wananifuata wananiambia, bwana bro, mimi naamini wewe utanisaidia.
Mm.
Mtu kutoka kwa mkoani anaamini wewe.
Mm. Utanisaidia. Hivi unafikiri katika kipindi kigumu ambacho umepitia, hapa tuko kwenye mambo ya spiritual kidogo ya kiimani, kipindi ambacho unapitia mambo magumu sana, unafikiri ule ndio muda ambao wewe uliweza kuongea na Mungu ukaconnect naye, eh?
Unamwachaje? Exactly. Kabisa.
Na akakuonyesha njia?
Kabisa.
Ni muda huo.
Ndo muda huo na ndo muda ambao niliingia msikitini. Sikuingia msikitini toka niko mtoto.
Mm.
Okay.
Ila niliingia msikitini nikiwa mkubwa.
Mm.
Nishanyoa nywele nikiwa maarufu, yani naingia msikiti mzima wananishangaa.
Mm.
Huyu si Mr. Blue.
Mm.
Wewe naingia na swali na kausha.
Mm.
Natafuta kujua Mungu yuko wapi.
Mm.
Mungu ananisaidia nini?
Ndio maana nasema kwa Mungu kuna vitu vya kujutia ambavyo unavyo.
Namhitaji Mungu. Kuna ndio maana nakwambia kwenye kimungu nina vingi vya kujutia.
Yeah. Unaweza kukimention kimoja?
Kimoja ni kama hivyo kwamba unapoingia kwenye music kama mtoto, Na ukawa maarufu, kuna watoto wengi wanakufuata wewe. Na kwenye imani yetu tunaamini kule tunapoelekea sio pazuri. Kwa wengi wamenifuata mimi kule ambapo sio pazuri. Nimepoteza watu wangapi? Watu wangapi wameacha shule kwa ajili yangu?
Ah, kweli.
Watu wangapi wamepata matatizo kwa ajili yangu? Kuja kwenye show zangu. Watu wamepata nini? Wengine wamepata paka maradhi. You never know.
Kabisa.
Sisi tunaimba kwenye bar bro, ma club. So kuna mengi, afu mimi ni mtoto wa shehe, so kuna mengi, lakini tukirudi kwenye hali ya kawaida, ndio maana nasema muziki nimeufanyia mambo mengi. Sidhani kama kuna kitu cha kujutia.
Lakini unafikiri vitu ambavyo umevifanya kwenye muziki ndio vitu ambavyo unastahili sasa hivi Yaani nazungumzia kwamba faida ambayo muziki imekuletea kwa the way ulivyowekeza muda wako.
kuvifanya? Nastahili bro. Kwa sababu kama unavyosema,
yani unahisi labda pengine kuna vitu vingi zaidi unastahili vikubwa kushinda hivi ambavyo umevifanya.
Hapana. Kumbuka sisi tumetoka katika hela ambayo ya zamani. Album yako unalipwa milioni 1, lakini ni milioni 1 ya mwaka 2004.
Of course, ni hela nyingi.
Ni hela nyingi.
Ambao ukiija sasa hivi hata ukienda benki watakwambia milioni 1 ya mwaka 2004. Ukiiandika sasa hivi Exactly.
inaweza kuwa hata milioni 20.
So mimi ni mshukuru Mungu bro. Mshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu ambavyo sikuvipata katika albamu yangu ya kwanza na nikiwa mtoto, lakini nahisi Mungu aliniambia wewe utapata mbele. Kuna vitu nimevipata mbele kiasi kwamba najiona hivi ningekata tamaa nyuma, ningekutana na hivi vitu mbele.
Kabisa.
Nimekutana na vitu vikubwa mbele bro. Mtu kwenye maisha maskini sana, ya chini kabisa, lakini kwa jinsi ambavyo naishi sasa hivi najivunia kabisa kwamba rap na music ndio yani mpaka mimi nakutana na wewe leo hapa. Sijui hata kutengeneza redio mbovu. Naimba tu.
Sio fundi,
sijui chochote katika dunia hii zaidi ya kuimba tu.
Talent.
Umeelewa?
Tunasema hiyo ni God given talent.
Yes, mimi sijui chochote. Sijui kufanya chochote yani katika dunia hii.
Zaidi ya muziki.
Zaidi ya muziki sijui, na sasa hivi na miaka mingi. Mimi ninaimba tu, nakula, naishi, na hujasikia nimekufa, nimefanya nini. Naimba tu.
Mimi nafahamu siri kubwa ya wewe kuwa hapo ulipo. Kwanza wewe ni mtu wa familia sana. Hicho najua sijakosea.
Ni kweli.
Ni mtu wa familia, ni mtu ambao unajali familia yako. Unlikely na watu wengine ambao wameingia kwenye tasnia hizi, wengine wamekuwa wakiendekeza pengine kucheat nje ya ndoa na vitu vingine. Lakini unafikiri kitu gani ambacho kimekuhold wewe kung'ang'ania, ku make sure kwamba familia yangu ndio kipaumbele namba moja? Kwa sababu hiyo that's a blessing, ni baraka, kwa sababu si watu wote wana uwezo wa kufanya hivyo. Kuna watu wengine wakipata hela ndo wanasahau familia. Lakini unafikiri kitu gani ambacho kimekufanya wewe kuikumbatia, ku make sure una take care watoto wako, which I know unafanya, mkeo na vitu vingine?
Okay. Ni love na upweke. Yeah, baada ya kufa mama yangu nilikuwa mpweke, na mama yangu amenifundisha love. Nimemlea mama yangu kwanza mimi. Mimi nimekuwa na majukumu nikiwa mdogo. Kama ninavyokuambia, nikiwa na miaka 15 tayari mimi kombolela nishabutua. Familia yangu maskini wote wananitegemea mimi. So nikajifunza pale kuwa giving back. Mama nani, kwa sababu mimi mama yangu alikuwa anaishi jangwani, ujue kwenye mafuriko bro. Mimi ndo nimemtoa kwenye mafuriko. Baada ya albamu yangu ya Blue Blue, nimeishi naye. Baada ya hapo yakatangulia mbele za haki. Nikawa mpweke. Nikawa na miss. Na kabla kuishi na mama nilikuwa naishi kwa watu ambao sio ndugu zangu. Nilipopata pesa nikasema nataka kuishi na mama yangu. Ni feel love.
Ya mama.
Nikaishi naye kwa muda ambao Mungu ametujalia, akafariki. Baada ya hapo nikarudi tena street. Umeelewa? Naishi street street, lakini nahisi no, I need love. Yani nahisi mpweke bado. Nikakutana na mwenzangu, tukakubaliana, tukafunga ndoa, ndo vile. Kwa hiyo love na upweke ndo kitu ambacho kimenifanya nihisi nataka kuwa karibu na familia yangu, na imenifanya nimekuwa, naweza kusema sio kwamba kitu ambacho nitaka, mimi nilikuwa ni muuni kweli. Na ni muuni ambaye hadi watu wanajua hakuna kitu ambacho cha kuficha.
Kabisa.
Si umeelewa? Lakini ilifika kipindi nikasema no, Haya sio maisha, haya ndo maisha.
Ndo maisha.
Kutokana na mtaa sio mzuri, una wazazi, una ndugu, una nini, tena mtaa, tena uko mtaa.
Ni jambo la kushukuru Mungu sana ni kama umeweza kujitoa huko kwenye maisha.
Kujitoa, sababu ni ngumu sana
Kujitoa. Umeona Mona?
Kabisa yes.
kujinasua.
Yaani sio kitu ambacho labda ni kitu ambacho
Si ni ngumu sana.
umeelewa, ni rahisi.
Lakini kuna kauli yako moja nilisikia, ulisema kwamba mimi sasa hivi sina marafiki. Umeshaona? Lakini nikiangalia the way, sijui kwa nje navyoona mimi, nikiona ukaribu wako na mtu kama Nyandu naona ni watu mmeconnect sana. Ni marafiki.
Yeah.
Sasa nikiona kauli bwana, mimi sasa hivi rafiki ni mke wangu tu, sina marafiki wengine. Hii kauli ilikuwaje? Sababu
Nyandu ashaye kuniambiaga mpaka mtoto wake alimuita Heri kwa sababu ya mwanae Baisa, umeona?
Anaitwa Heri. Unajua unapozungumzia marafiki unazungumzia kwa ukubwa sana. Umeelewa? Mtoto anaweza kuwa rafiki yako, lakini je, wao waliuliza kuhusu rafiki gani?
Ndio.
Unapozungumzia Nyandu, mimi simweki kama rafiki. Sio, umeelewa? Nyandu namweka kama ndugu.
Ndugu.
So ndio maana sijamtaja kwenye urafiki.
Okay.
Umeelewa? Sijui. Mimi nazungumzia wale marafiki ambao wapambe, wale wapambe nuksi.
Wapambe marafiki.
Nyandu mimi ndugu yangu.
Vya wale wanaitwa.
Nyandu yani usimuingize kwenye urafiki, hayupo.
Huyo ni ndugu kabisa.
Kwa sababu ndugu sio kuzaliwa tumbo moja.
Of course, of course.
Nyandu mimi historia, Mona anajua, Mona mimi pia Mona ni ndugu yangu. Ni kitu ambacho sio eti cha kwenye kamera au mic, ni ndugu
Kitambo yani.
Ni ndugu.
yani as a blood. So marafiki hao unajua hao Instagram, Twitter sio hao sina hao. Lakini na ndugu zangu Mona kanipigia simu moja tu mimi. Nimefika hadi hapa. Na sikufichi leo niko I was very busy yani, lakini nikasema no, yani kuna watu wa kuwadharau sio huyo.
Kweli.
So Nyandu pia ni mmoja wa watu hao ambao simu yake ni
Moja.
Moja.
lakini ukisema friend as in friend kabisa, huyo sina.
Okay.
Sina huyo. Sijui yuko wapi.
Kabisa.
Na ndugu mimi ila friend sina.
Friends. Na unafikiri kwa sababu gani umewakataa marafiki?
Lifestyle tu.
Kuna
Maamuzi ya mtu binafsi, unajua kuna muda unahisi no, I want to be alone.
Huwezi kuhoji hiyo, hiyo ni maisha tu, mtu anaamua tu.
Hiyo ni mtu binafsi kwamba kuna watu wamenikera, shawapa hichi na hichi wamenikera, au nimefanya hivi, let me be alone. Na sio milele. Usishangae baadaye nikiwa na rafiki.
Bwana, hii ni 5 Star Club, au sio? We are going on a break then tunarudi, lakini tu kabla ya kwenda kwenye break nikukumbushe tu kwamba unaweza kubashiri sasa hivi kupitia PMBet kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports.
Royal Sports.
Bwana, Super Royal Sports pale kuna vitu vizuri, kuna ndinga tunaitoa kila baada ya wiki 5, lakini pia tuna draw ambayo itakuwa Mei 31 ambapo tunatoa gari aina ya Toyota IST pale.
Kuna mandinga hapo.
Kwa hivyo popote ambapo upo sasa hivi unaweza kuingia kupitia pmbet.co.tz ukabashiri pale mikeka yako, lakini kumbuka kwamba tunakupa kitu cha ziada, au sio bwana? Unaingia kwenye leaderboard pale, kwenye ubao wanaongoza, lakini katika kila wiki ukiwa katika wale 30 bora kabisa katika hizo wiki 5 utaingia kwenye ile draw ya mwisho sasa ya Super Royal Sports.
Ya kushindania shindani wa gari hiyo.
Na hapa nafikiri safari hii tutakuwa na Maulid Kitenge tena kukabidhi gari ya mshindi. Kwa hivyo popote ambapo unatutazama sasa hivi unaweza kuingia kupitia pmbet.co.tz na ukaweza kwenda kubashiri sports, michezo. Kwa hivyo hadi tutakaporudi tena tutaendelea na kipengele hiki na Blue Busy Babylon yuko ndani hapa. Tumalizie ngwe yetu hii na baadaye tutakujuza vitu vingi zaidi ambavyo vinafuata. The Five Star Club.
Hadhi ya nyota 5.
Tuko bado kwenye episode ya kwanza ya The Five Star Club. Kama tulivyokuambia kwamba hadhi ya nyota 5 ndio kitu tunachokizingatia. Na leo hii tunaendelea hapa mahojiano na Babylon Busy Blue Baisa, mtu wa mambo mengi, ma styles mengi, watu ambao walikuja Kutuletea mziki fulani wa Kinyamwezi ambao hatukuwahi kuwa nao kabla. Walibadilisha mindset za mashabiki, mindset za watu ambao walikuwa wakifuatilia mziki wa Bongo Flava kwenye level nyingine kabisa. Na Blue, mimi nilikuwa natamani kufahamu, unajua sasa hivi tuko kwenye amapiano, tuko kwenye trend ya amapiano, mziki wa amapiano. Wewe uko muda mrefu zaidi ya miaka 20 kwenye hii game. Trend nyingi zimekuwa zikibadilika, lakini do you feel kwamba sasa hivi tumestick, ngoma nyingi zinazotoka sasa hivi ni ya mapiano? Of course sasa hivi naona kidogo watu wanaanza kubadilisha kutoa mziki wa aina mwingine. Unaizungumzia vipi ya mapiano? Lakini do you think kwamba ni mziki ambao ulikuwa una deserve kuwepo kama sound? Unajua sasa hivi ni kama sound fulani ya taifa ambayo tunayo, kwa sababu ngoma nyingi zinatoka hivyo. Wewe unafikiri ilifaa sana kuwepo kwenye trend hii na sisi wanamziki wengi kuacha pengine vitu ambavyo tulikuwa ndio shina letu, umeona, na kufuata mapiano?
Kwa mimi naweza kujibu kwamba unajua nyakati, lazima tuheshimu nyakati, na nyakati zinavyobadilika kuna vitu vipya vinakuja. Ni lazima tuheshimu. So katika hizi nyakati tumekutana na nyakati za mapiano. So kwa wafanya biashara wa muziki, wao waangalii nini cha kufanya, wanaangalia kile ambacho kinauza
Kipo kwenye wakati huo.
kwa muda huo.
So mimi sina chochote cha kucomment hapo zaidi ya kusema kuna tofauti kati ya biashara na kile unachokipenda ambacho kinakuja kukua kama biashara. Sawa. So kwa mimi naweza kusema ni sawa, kwa sababu bado wanafanya muziki na hawajatoka kwenye aina ya muziki. Yani muziki bado ni muziki. Hata ufanye mapiano, ufanye reggae, ufanye hip hop, ufanye nini, bado unafanya muziki.
Muziki.
So bado ni muziki. Na ukizungumzia kwamba amapiano unazungumzia South Africa, bado ni Africa.
Of course.
So bado ni kitu sawa. So to me sijaona tatizo. Labda tunaporudi kwenye uzalendo ndo tunagundua kuna tatizo, kwa sababu hata ukifuatilia hip hop ambayo ni kitu ambacho kilianza kukuza mziki, ni style ya Marekani.
Yeah, of course, kipindi kile West
Yeah, kweli, yeah, kweli.
Hatukutoka na mdundiko,
Coast.
Kutoka na mdundiko na mziki.
tutoka na hip hop ambayo tuliwaiga. So kuiga limekuwa ni jambo la nyumbani kwa Watanzania.
La kawaida yani, yeah.
So sishangai mimi kuona watu wameiga.
Nakumbuka swali nishawahi kumuulizaga ni Kimbishi. Aliniambia kuna aina mbili za mziki. Kuna mziki mbaya na mziki mzuri. Wewe fanya mziki mzuri. No mara sijui hip hop, sijui mdundiko, sijui ni nini, sijui wewe fanya mziki mzuri basi.
Yeah, he's right. He's right. Mziki mzuri kabisa. Ameongea ukweli. So mziki mzuri,
Lakini kama ingekuwa wewe sasa hivi unapendekeza kwa genre ambazo tunazo sasa hivi, style za mziki ambazo tunazipiga hapa Tanzania, wewe ungependekeza ipi iwe?
fanya mziki mzuri, uwe amapiano, uwe reggae, uwe hip hop, kwa sababu mimi pia sijieki kwenye box. Mimi nimeanza nikiwa na rap, nikaja nikaimba na rap, na naweza kuimba na nyimbo za kuimba ghetto.
Kaimba.
Kabisa.
Kuna watu wananiambia wewe bwana hip hop huwezi kutoa, wananiona wananiweka kwenye box. So mimi nikimwona mtu amefanya amapiano, amefanya reggae, kwa sababu hata ukifuatilia ukweli unagundua kwamba hao wakuu wenyewe wa BASATA, wakuu wa music media Tanzania, ndo kwanza wanatafuta mdundo wa taifa.
Mdundo wa taifa. Bwana, hii
Kwa bado, yani muda wote bado tunajitafuta yani.
project
It means mdundo wa taifa yenyewe hakuna.
lakini kuna muda ambapo niliona kipindi kile walisema kwamba walipata mdundo wa taifa.
Walipata lakini bado hawaja confirm, na walikuwa wanatafuta na wameanza kutafuta
Lakini kwa nini haujawekwa?
Muda.
juzi tu. Lakini muziki, mimi naimba muziki zaidi ya miaka 21 sijasikia mdundo wa taifa. Nimekuwa nikiiga Marekani.
Kabisa.
So simkatazi mtu kuiga. Sijui umenielewa?
Lakini mdundo wa taifa wewe unavyo picture, kwa sababu nakumbuka niliona, nafikiri ilikuwa ni Instagram sijui, niliona wakina Majani walikuwepo kwenye ile kamati ya kutafuta mdundo wa taifa.
Yeah.
Na sijajua kwa sababu gani mpaka sasa hivi huo mdundo wa taifa haujawa represented.
Haujapatikana au haujaintroduce.
Inavyoonekana kama umepatikana the way walivyokuwa wanaongea, lakini kwa nini watu hawajaanza kuutumia, wasanii hawajaanza kuutumia? Sijajua changamoto ilikuwa ni nini. Ya, kwa sababu ujue mdundo wa taifa ni kwamba tunaenda kuangalia makabila yetu. Unajua tuna kwenye makabila mengi tuna mziki wa aina tofauti tofauti.
Kuna kipindi nilionaga project ilikuwa sijui kwa nadhani Dr.
Tunachanganya vionjo ili kupata
Abbas kipindi kile.
Kipindi ambacho kina Dr.
Wamechukua maproducer tofauti tofauti nini, wakapelekwa studio pale wanene nini,
Bass wako kwenye wizara. Sijajua ile
Kabisa, yeah.
nilisikia kitu lakini sijui ilishia vipi.
project imeishia wapi.
Ni swala zuri, lakini unajua siku zote kitu kipya kinahitaji muda.
Yeah.
Lakini pia mimi naamini kitu kizuri ni kile ambacho kinatokea chenyewe, sio kile ambacho mnapanga kitokee.
Na hiyo pia inaweza kuwa ni point.
Yeah.
Yani ile kwamba tunakaa tunaunda sio na nini, ilitakiwa watu wafanye tu then baada ya watu kupika.
Lakini mimi nitakwambia ukweli, ukisema uanze kubagua matabaka ya kimuziki, nafikiri hata kwa nyinyi maproducer mnajua kwamba ni kosa.
Yeah, kabisa.
Of course.
Msanii akija aimbe chochote as long as kio kizuri. So to me, mimi naweza nikaungana na nyie kina Mona.
Unaruka naye.
Mimi sikatazi mtu kuimba kitu kizuri, watu wataburudika, kwa sababu ndo the aim, yani ndo dhumuni. Tuimbe waburudike,
Na watu waburudike chochote, lakini ambacho watu wamekipokea.
kwa sababu unaposema uimbe tu aina moja unabagua watu.
Kuna watu unawatenga.
Unabagua watu.
Hiyo ndo kitu ambayo kuna mdau mmoja aliniuliza. Alisema mtu kama Byser, kutokana na jinsi anavyo rap na nini, lakini tulimsikia kwenye nyimbo kama za Singeli. Wanasema umehusika kwenye kukamilisha safari ya Meja Kunta, msanii kama Meja Kunta.
Ni kweli.
Hivi hiyo moment ilikuwaje?
Meja Kunta ni mmoja msanii alikuja akiwa bado underground na akanisikilizisha muziki wake. Ndo narudi kwenye matabaka kwamba sikuangalia tabaka, niliangalia anaimba nini, kuhusu nini.
Kwamba huyu si.
Nikaona ni anaimba vizuri na mdundo unapigwa vizuri, ndo dhumuni. Nikaingiza mistari. Kwa hiyo mimi simkatazi mtu.
Okay.
Lakini Blue, kitu kingine ambacho nimekiona kwa upande wako kwa miaka mingi ambayo umekuwa kwenye mziki, kumbuka kwamba tuna leo hii tushaona wasanii wengi wanakuja kutoka kwa sababu ya kiki, labda amedate na dem fulani wa Bongo Movie, ndio kamsogeza. Do you believe in that kwamba hiyo inaweza kukusaidia kwenye mziki? Sababu mimi sijaona sana skendo kwa upande wako kwamba ulitumia wanawake kutoka au kujulikana kimziki. Lakini kuna muda hata ma managers wengine wanakuambia bwana wewe dogo, labda kama ndo msanii mchanga, unajua sawa utapiga ngoma nzuri, lakini inabidi tukutafutie dem fulani tukutrendishe. Hii wewe unaichukuliaje?
Bado nitarudi pale pale kwenye nyakati. Unajua nyakati zinakuja na mipango yake. Wakati sisi tunaanza tuliamini kwenye talent na tulikuwa wachache.
Talent.
Walivyokuja wapya walikuja na imani zao, wanaamini kwenye kiki.
Kiki,
Kiki, yeah.
So kumbadilisha mtu,
kazi.
Lakini wewe binafsi yako moyoni mwako, kipindi ambacho era ya kiki inatokea, wewe uliona kwamba hii era iko valid?
niliona ni ufikiriaji mbovu. Yaani tunakosa muda wa kukipa kichwa kufikiria.
Kwamba uliamini mtu anaweza akaenda kwa talent yake tu, sio lazima hayo matukio yanaendana na hiyo talent.
Anaweza, kwa sababu ukiangalia leo hii kuna lebo kubwa nyingi Tanzania, lakini bado kuna wasanii ambao hawapo kwenye lebo na wanatoka.
Kabisa.
Tunao wengi, siwezi kuwataja, lakini nyinyi wenyewe mnawajua. Kwa hii inaonyesha kwamba bado nguvu ya kipaji ipo.
Kabisa, talent is everything.
So hao wanaosema kuhusu kiki tunawaacha kama nyakati, lakini tunaamini kwamba ukweli bado upo pale pale, kwamba utapoenda stejini mtu hatotaka kiki, atataka ajue unavyo perform.
Pale pale, of course.
So kwa mimi kama kiki inakusaidia kuongeza watu, endelea na kiki, kwa sababu tupo kwenye era ya biashara.
Endelea na kiki zako.
Unajua mziki umechange.
Biashara.
Yeah.
Unajua wakati Professor J anaanza Chemsha Bongo na Dully Sykes, Julieta, sidhani kama waliamini kwamba kuna siku watu watakuja kumiliki Rolls Royce au labda itafika time watu watachukua tuzo za MTV.
Watu watakuja
Sidhani kama hata wao ukiwauliza kwamba walifikiria hivyo, ila walitaka.
Waliamini hivyo
So hao waliopeleka huko, hizi njia walizotumia pia za kuziheshimu, lakini to stick kwenye plan, kipaji kiendelee, sawa. Watu wanaozaliwa wazaliwe ili tuendelee kudumisha uwepo wa industry, Kwa sababu kama Professor J alitumia kipaji ili Jay Melody ajiunge na kwenye muziki, Jay Melody akitumia kiki kuvuta watu, asisahau kipaji.
Sanaa yetu.
Asahau kipaji.
Fanya vyote lakini kipaji kiwepo.
Yani nafikiri mbona
Kwa sababu nafikiri ukichukulia kiki ni kitu cha muda tu. Kwa maana sasa kiki ikiisha, kama hauna talent na then what?
Unajua kiki kiki ni attention kwamba wenyewe tulia, nataka niongee. Je, unaongea kuhusu nini?
Watu pale ndo kipaji kinaporudi.
Ndo kipaji tunachokitaka pale. Kwa hiyo kuleta attention ya watu si mbaya. Mbaya ni unataka kusema nini?
Kuzungumza kitu.
Hivi Byser, ile AK yako ya Simba iliishia wapi?
Simba iliisha baada ya kuona kwamba kutumia kichwa vizuri, nikagundua kwamba unajua unapokuwa umetangulia kwenye game, lazima uoneshe mifano kwa watu waliowapita nyuma. Sasa mimi kukaa na kubishana na Diamond kuhusu Simba, tunapoteza muda.
Kabisa.
Diamond amekuwa kioo kwa muda mrefu, mimi nimekuwa kioo, tubishanie kweli jina.
Haina
Inakuwa si.
So nilichoona ni kushirikiana na Diamond kujaribu kuendeleza Ndio maana nikakacha.
ile Simba.
Unajua mkubwa anapopigana na mtoto, wanaoshangaa zaidi ni wale wanamuona mkubwa bado wanakunjwa ngumi. Unaelewa eh?
Kabisa.
Oh, kwa nini asimtulize mtoto? So mimi kama mkubwa niliamua kukaa pembeni na kuona mtoto anataka nini. Nikaona Diamond anataka Simba, hata kama sio lake, lakini labda huenda amekuwa inspired na mimi. Kwa nini mzuie?
Kabisa.
Na ikataza nguvu yangu, si ndio? Nia yangu ilikuwa ni kuimba au kufanya ili watu waige waendeleze. So kama yeye amechukua Simba na mimi nilitengeneza Simba, kwa nini sitengeneze ingine?
Sema kuna kitu ambacho mimi nimekiona, nimejifunza kwako, nafikiri utakuwa una siri kubwa behind this. Kwa nini yani naona kwamba wasanii wote wakubwa ambao wamefanya vizuri wanakukubali sana. Hivi unafikiri siri ni nini? Yani kitu gani ambacho unafikiri umeweza kumaintain kwamba wale watu wote wakubwa ambao walianza, I mean wadogo waliokukuta wewe, lakini wamekuja afu wamekukubali sana, yani kiasi kwamba kama tumeona ngoma ambayo umefanya na Diamond na Jay Melody, yani kukufikiria kwamba Blue hapa akikaa atafina umefanya vizuri, anapenda verse ya Mr Blue.
Na kuna marapa Gorgeous.
Unajua, so najaribu kuangalia watu ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi wanakukubali sana. What's the secret behind?
Siri nitarudi pale pale kwa Wakenya wanavyosema, sio kupenda kwangu, lakini nisiwaache watu hivi hivi, kwa sababu hichi kipindi chenu ni kikubwa na kinatoa, hapa tupo tunatoa elimu. Mimi nachoweza kusema ni vitu viwili, heshima na kazi. Niliwahi kusikia kuna baadhi ya malegend wanalalamika kwamba baadhi ya wasanii wadogo hawaheshimu. Unajua zile interview, bwana msanii fulani haheshimiwi na msanii mdogo.
Madharau na nini.
Lakini nikajiuliza nikasema, je, hawa wasanii wakubwa wao wanawaheshimu wadogo? Sio, Unaweza kuta tatizo lipo kwa wasanii wakubwa.
Inaweza kuwa tatizo limeanzia kule. Kabisa.
Wasanii wakubwa wanalalamika, sisi tunawapigia wasanii wadogo hawatupokelei, je, nyie mnawatreat kama wadogo zenu? Mnawatreat ili mheshimiwe?
Na respect.
Nyie wenyewe mnajiheshimu? Heshima ni wigo mpana.
Kabisa.
Kama hujiheshimu uheshimiwi. Uheshimi watu huwezi kuheshimika. So kuna vitu vingi hapo. So mimi nafikiri kitu ambacho mimi nimefanya ni kutobagua wa kumheshimu. Na mheshimu kila mtu. Siangalie umezaliwa mwaka gani.
Okay.
Na kuheshimu hata kama mdogo, najua na wewe utaniheshimu.
Bye.
Lakini sio kwa sababu eti mimi mkubwa. Wanasema things for granted, yani nafanya kwa sababu mimi mkubwa, kwa hiyo nafanya ile granted kwamba lazima utaniheshimu tu wewe.
Mkubwa,
Hapana.
Mimi Mr. Blue wewe unijui wewe mimi.
Kabisa.
Lakini no, nakuja kama mtu. Naishi na wewe kama mtu. Sasa heshima zangu unaziweka pembeni. Wewe ndio ukirealize unagundua, mbona huyu anahitaji kuheshimika? Nafikiri hicho ni kitu ambacho mimi nakiweka mbele sana.
Sana.
Mimi naheshimu kila mtu.
Baisa, wewe ulikuwepo kwenye era zote za muziki, since ile ya kwanza, ya katikati mpaka sasa hivi. Unajua? Najua umekutana na wasanii wengi, producers wengi. Mtu kama S2kizzy anasema yeye ni producer bora wa muda wote. Wewe unaweza kuzungumzia vipi hiyo kitu?
Anaweza akasema. Unajua kuhusu swala la kusema ni swala la mtu binafsi, swala huru.
Anaweza akasema. Mtu yote anaweza akasema lolote.
Anaweza akasema, lakini
Yapi maoni yako?
Maoni yangu mimi ni kwamba ana vigezo. Unajua hata mtu leo hii aje kusema aseme kwamba Mr. Blue ni mjinga, lazima aoneshe.
Awe na sababu za kwa nini.
Lazima aoneshe. So kwa S2kizzy nafikiri amefanya kazi kubwa. Kuna muda wewe Mona Gangster ulikuwa unaweza ukasema hivyo. Umeelewa? Lakini unajua wakati anatoka kuna msanii alitoka hapa. Na sisi Rapture, sisi kuna msanii gani? Rapture ni mmoja wa wasanii nawapenda sana. Walitoka, nafikiri wakati wanatoka mimi nilikuwa niko naye karibu. Alijipa AKA nyingi sana. Kuna mtu alidoubt pale. Kwa nini kajipa AKA? Nikamwambia no, mwache ajipe.
Niko huru yani.
Yuko huru kwa sababu unajua Wazaire wa Kongo mimi nawapenda, wanakuwa proud. You have to be proud kwa vitu ambavyo umevifanya. Umeelewa? Lazima ujisifie. S2kizzy mwache ajisifie. Mimi namjua long time Kinondoni huku Kaaso.
Ana haki Kaaso sana,
Mpaka mwache aseme yeye. Lakini anaposema yeye ni producer wa muda wote, ni lazima aje na vitu. Akatazwi.
Vya kumthibitishia hiyo kitu.
Kama atakuja navyo sisi tutakubali, lakini mimi pia nakubali kwamba producer ni I mean, S2kizzy ni producer bora. Umeelewa? Umeelewa? Lakini kuhusiana na muda wote, unajua hapo ndo kuna utata, kwa sababu panapokuja muda wote, unajua unazungumzia mpaka siku ya kiyama.
Yani era zote Sidhani kama amefika huko, amezungumzia zilizopita na sasa hivi.
Ndio maana hata mimi sijawahi kupewa, yani producer wangu mimi hajawahi kuniambia ni mkali wa muda wote. Yani unajua mimi mashabiki ndio wananiambia wewe ume maintain, wewe mkali. Lakini mimi kusema mimi ni mkali wa muda wote ni kitu naogopa. Umeelewa? Unajilimit kwa sababu era zinabadilika.
Unajilimit. Kabisa.
Cha kufanya wewe sema tu mimi mkali.
Yupo msanii ashai ku appreciate wewe, ku appreciate kusema kwamba ukitaja marapa anawakubali yeye. Alikutaja Mr. Blue, naye ni msanii wa hip hop, P the MC.
Okay.
Wewe unaizungumziaje hiyo?
Nashukuru sana, nimemsikia pia. Na PMC ni moja ya rapper ambao mimi pia namkubali.
Acha na mimi nikupe maua yako.
Asante sana.
Mimi pia ni mmoja kati ya ukiniambia nikutajie marapa wawili watatu.
Wewe umesema wewe mwenyewe kwanza ni mbishi kukubali. Huyu ni mbishi kukubali na ametoa
Lakini hiyo mimi najua Mona ana mara nyingi anaisema.
Na mimi nashukuru kwa sababu Mona ni mmoja ya producer ambaye namkubali. Ni mbishi. Namkubali ni mbishi kwa sababu sio ngumu kukubali. So mimi nakubali na unajua hivi vitu ni heri kuvisema mapema.
Yeah, kabisa, kabisa.
Asante sana.
Mi mara nyingi nitamtaja, ukiniambia nikutajie marapa watano na wakubali katika era zote, nitakutajia Ngwea, nitakutajia Baisa.
Asante sana.
Umeona bwana, Stereo. Yaani kuna wengine wengi wazuri.
Mi nashukuru, unajua kama unavyosema, ni kushukuru na hata hao ambao wanasema ni watu bora sasa hivi pia tunahitaji hicho. Tunahitaji watu waseme kwa elimu ya kisaikolojia, Unajua saikolojia lazima ujikubali.
Yeah, kweli.
Lazima mtu aseme, mwache aseme. Umri unawaruhusu, kazi zinawaruhusu, lakini tunachoweza kusema ni kuwashauri.
Kabisa.
Na si mbaya mtu kujiproud, kujiongelea mwenyewe.
Yani hakuna tatizo kabisa. Kwanza ni haki ya kila mtu kujikubali. So producer S Keys, producer nani mwingine, Aba, producer Mona Gangster, wewe Mr Blue, watu wote semeni kwamba nyinyi ni wakali, hakuna dhambi, hata Mungu ameruhusu.
Kabisa.
Okay. Kingine ambacho nataka nifahamu Blue, na unaweza ukatutajia binafsi yako marapa wakali watano.
Naweza.
Marapa hemu wa rank kuanzia namba 1 mpaka 5.
Wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Tanzania.
Tanzania mi rapa namba 1 ambaye namkubali na namheshimu na namuogopa ni Professor J. Na nina sababu. Sababu ambayo inanifanya mimi Professor J ni mheshimu na nimuogope ni uwezo wa kutobagua watu. Ni uwezo mkubwa sana.
Kila mtu ni wa kwake.
Anashabiki bibi. Si umeelewa?
Na kusoma.
Anashabiki mtoto. Anashabiki msela. Anashabiki baba. Hivi unajua ni ngumu
Ni kitu
Kakusanya
kiasi gani?
kikubwa sana sana.
watu wa kila aina ya.
Kuna makampuni makubwa lakini anashabiki ya aina moja tu ya watu.
Kabisa.
Mwingine anauza tu ice cream na watoto tu ndo wananunua.
Kabisa.
Mwingine sijui anafanya hichi, ni wakubwa tu. So kwanza mimi naweza nimtaje Professor J. Kwa sababu Professor J ni moja ya rapper ambao mimi nimechukua sana hela kupitia yeye.
Okay. Okay.
Wakati anaanza nyimbo zake Funga Kazi HBC, mimi nimerap sana mtaani nyimbo zake zote.
Yeah.
Unajua ile dogo chukua 5,000 nazijua.
Zile hapo unazicrem yani zote unajua.
Yani Professor J bwana da. Professor J.
Profesa yupo mimi kwenye listi
Sorry, mimi
Professor J bwana
yangu pia.
nilikuwa
number 1. Yani Tanzania.
naomba kabla tujaendelea na namba 2, hem tupe hata verse moja ambayo ulicrem kipindi kile unaoikumbuka.
Yeah, kweli.
Professor J bwana nyingi.
Yoyote ile ambayo ulicrem ya Professor J. Hebu tupe hapa tusikie.
Professor J ni nyingi. Nafikiri watu wanajua ni nyingi bro. Yaani nikisema ni verse ya Professor J ni wazi. Unajua kuna zile verse ngumu. Lakini Professor J hata nisipoimba, yani unajua ni Professor J.
Yeah.
Yes, Professor J.
Ila jina langu ni moja ya nyimbo ambazo macho chini chini yanatazama nyendo zangu, najua hii yote sababu ya kipaji changu.
Zangu,
Changu.
changu,
Sitaki kujua nani adui
nani
Dui nani mwenza.
nani, na kwako muumba wangu ongeza hekima.
Ongeza hekima kwangu,
Kwa hiyo
kwangu.
yeah.
Professor J ni moja ya rappers ambao kwanza kichwa chake kilikuwa kinafanya kazi vizuri. Huyo ni number 1.
Kabisa.
Kabisa.
Yani uwezo, unajua mimi siangalii we mkali kiasi gani, mimi naangalia unaweza kushika watu wangapi, kwa sababu watu wana matatizo yao, wana shida zao, wana mambo yao, mpaka wakusikilize wewe.
Wangapi?
Wakusikilize na wakukubali sio kitu.
Mimi ndo naonaga hiyo ni kazi kubwa. Namba 2 nitamtaja Fid Q. Fid Q ni moja ya marapa ambao ni talent kabisa. Yaani ukizungumzia hip hop rap, Fid Q usipomweka huo na mambo yako binafsi.
Kabisa.
Umeelewa sijui?
Kabisa.
Namba 3 nitamweka Mangwea kwa sababu nimemshuhudia, nimeenjoy uwezo wake na nimefanya naye kazi.
Mangwea.
Umeelewa? Ni mtu ambaye anafanya vizuri zile rap melodies, kuimba, kufanya nini. Umeelewa? Talent moja. Namba 4 katika marapa wa Tanzania nitamweka Lord Eyez.
Lord Eyez. Weusi.
Lord Eyez ni moja ya marapa ambao the way wana present verses zao wanawakilisha kama watu ambao wanajiamini. Unajua Lord Eyez wakati ana rap
Jiamini,
Ya watu wezi moja.
hata kama umekata tamaa, unajua ile
Ana style fulani kama anaongea hivi, he is very confident.
na wachezesha michembo zaidi ya style ya samba, nako tunako ni bodies number.
Namba
Yani unajua kuna ile unanyanyuka unaona haya huyu jamaa huyo.
mchezo.
Na nikwambia kweli Lord Eyez namjua toka hajatoka.
Okay.
Nimekuwa ni watu ambao nashukuru Mungu hii game naijua sio tu kwa kuimba. Najua baadhi ya wasanii toka wako na hustle.
Mimi mmoja kati ya marapa wanangu pia Lord Eyez ni mwanangu sana sana.
Lord Eyez yani one of the greatest, yani rapper mkali. Afu namba 5 katika marapa ambao mimi naona ni wakali Ni Nikki Mbishi.
Kabisa. Nikki Mbishi.
Nikki Mbishi. Nikki Mbishi bwana. Ni mmoja wa rapper bro, yani yule Nikki Mbishi yule.
Top 5 yako imeshiba mzee.
Nikki Mbishi ni balaa.
Hatari sana.
Nikki Mbishi anajua sana.
Kitu gani ambacho Nikki Mbishi unaona yani balaa lake liko
Ana rap, yani anajua kurap, anajua kuandika. Unajua mimi ninavyozingatia utunzi pia. Anajua kutunga, anajua kuandika. Na anajua kutengeneza, wanasema storyteller, yani kwa mfano kama ile Playboy mpaka leo nikisikiliza naona sasa huyu jamaa alitumia nini?
Story, storytelling hapo. Play. Bwana, mimi nafikiri pia kama wajui, mimi ndo producer wa kwanza kufanya kazi na Nikki Mbishi pamoja na Stereo.
Nikki Mbishi moja ya rapa zangu wakali, namkubali sana.
Stereo ni cousin yangu mimi.
Okay.
Kabisa is my cousin. Sasa walikujaga na Nikki Mbishi kipindi hicho, mimi niko kwenye studio moja inaitwa Big Boys Production.
Long time, yeah.
Walikuja na tuliwatengenezea mdundo wa kwanza, wakafanya sauti na nini, wana ngoma yao moja ilitokaga ilikuwa noma sana, Stereo na Nikki Mbishi.
Okay.
Kwa hiyo na historia nao nawafahamu vizuri.
Wakali sana wale jamaa.
Okay. Wazuri.
Na walikuwa na chemistry moja ya hatari sana.
Chemistry nzuri. Nikki Mbishi one of the greatest rapper.
Okay. Sasa Blue, kuna mimi nitakuwa nauliza hapa, tunaenda kwenye 5 star Q&A, hii tunaita questions and answers.
Okay.
Kwa mimi nitakuuliza watu gani ambao unawakubali. Nitakawataja, kwa hiyo utakuwa unataja tu kwamba bwana fulani na fulani mimi namkubali fulani.
Okay.
Utakuwa unasema tu fulani, unataja tu jina fulani.
Okay. Sawa, mtu
Kama kutakuwa kuna ukakasi basi utasema hiyo
No comments.
no comment.
no comment au ipite, lakini tutaanza.
Okay, no problem, man.
Kwa hiyo nataka nianze Ngwea Jmo.
Ngwea Jmo, no comment. Kwa sababu unajua nitakupa sababu, kwa sababu Jmo sio mwimbaji wa hip hop. Jmo ni hip hop. Yaani unapozungumzia hip hop,
Kuanzia lifestyle na nini.
Jmo.
yaani unajua unapozungumzia hip hop Tanzania, usipomweka Jmo wewe hujafanya research.
Na kiukweli kabisa naweza nitoe congrats kwa Jmo kwa sababu amefanya kitu kikubwa na ile Mokasini ile ambayo amefanya na Country Boy.
Yes. Jmo always, hata usipotoa Mokasini, Jmo Jmo
Yani nimejaribu kumwangalia Jmo anavyobadilika na nyakati. Yeah.
Kwanza ukishamshirikisha Jemoni.
Juma Mchopanga.
Juma Mchopanga.
Juma Mchopanga, yani Juma Mchopanga ni hip hop. Na ukija kwenye Mangwea, Mangwea ndo yani ndo wale Tupac wetu wale.
Yeah, I say.
Yeah, of course.
Ukizungumzia kina Biggie, Tupac, tukisema na sisi tuwataje, usipomtaja Mangwea wewe hujui kuhusu hip hop Tanzania.
Okay. Hiyo ilikuwa ngumu kidogo. Okay, tunaendelea. Nyandu Tozi Young Dee.
Sasa unajua unapozungumzia
Wewe sasa hapo usiweke maelezo. Wewe sema nani unamkubali.
Unaenda na nani yani?
Au kama no comment you just
no comment kwa sababu all family man. All family.
Okay, Maua Sama Nandy.
All family.
J Melody Marioo.
Family.
Mbosso Rayvanny.
Family.
Chidi Benz Fid Q.
Family, man.
Makamua QJ.
Ah, come on. Yani, it's all about family. It's all
Naendelea. Makochali Dunga.
Ah, wewe hilo hujanipata kitu. Jibu langu mimi ni moja tu, family. Kwa sababu vyote vigongo hivyo.
Okay, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto.
Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Yeah.
TMK wanaume East Coast.
Family. Family. Family.
Mwana FA AY.
Ah, come on, family, man.
B Dozen Dula Planet.
Oh my God. Oh my God, man. Come on, man. Siwezi kujibu.
Estukizi Abba.
Ah, no, siwezi. Yani ni ngumu.
Okay, Qchila TID.
Yani sitoweza.
Majani Master J.
Siwezi kitu hapo. Hamna kitu naweza hapo.
Okay. Sugu Professor J.
Ah, siwezi.
Roy Manwater.
Siwezi.
Abby Skills Hakim 5.
Hamna kitu naweza hapo.
Hapo mpaka hapo hamna kitu unaweza.
Hamna kitu naweza.
Jilava Babu Tale.
Jilava Babu Tale.
G-Lova.
G-Lova.
G-Lova. Naweza kujibu hiyo.
Diamond, Alikiba.
Diamond, Alikiba. No, hiyo ni issue of family, man. Issue of family.
Bwana, hiyo ndo 5 star Q&A na Mr Blue. Tumeimaliza hivyo, tulitaka tusikie kwa upande wake how watu gani anawakubali kutoka hapo. Pengine tuna kitu ambacho tumesahau, Mona.
Hapana, hapana. Tumemaliza na tumejiridhisha. Tumepiga story nzuri, tumeenjoy.
Mona, una swali?
Mimi nimemaliza.
Lakini kuna kitu kimoja nitaka nifahamu pia, Blue, umesha kufanya kazi na P-Funk Majani?
Yeah. Yeah, nimefanya kazi, kuna kazi moja inaitwa Jonita.
Johnny.
Yeah, ilikuwa personal, sijawahi.
Yani wewe personal, your own song.
Project yako mwenyewe.
Unajua mimi Majani first time namuona nilienda pale nikiwa underground na sikupata nafasi ya kuingia. Baadaye nikaingia na kina Pingu na Deso, baadaye nikaingia na Mongwea. Lakini kiukweli Majani ni moja wa producer ambao mpaka leo naota kufanya naye kazi.
Lakini hata akiwa vile, lakini hata yeye mwenyewe anakuongeleaje au umeshai kusikia chochote au yeye mwenyewe binafsi mmeshai kuongea?
Akiwa vile na mimi nikiwa hivi. Sijui, lakini najua kwamba ni moja wa maproducer ambao waliwahi kunipigia simu na kuniambia, "Dogo, you doing great."
Okay.
So natamani kufanya kazi na Majani kwa sababu ni producer ambao naamini yuko makini sana kwenye kutengeneza muziki, yani very careful.
Sana.
Unajua ule umakini na utaka. So nimeuwaza miaka mingi, lakini unajua kipindi kile kulikuwa kuna mambo ya labels na mimi nilikuwa G Record. Sasa unajua ku drop kule nini mabifu nini, unajua zamani kulikuwa na beef ile kinoma noma, na sio zamani mpaka leo ujue Ibra, ujue kwenda kurekodi Wasafi ni michongo.
Sio kitu rahisi.
So hata sisi tulikuwa hivyo, lakini natamani mpaka leo kuimba na Majani, yani kurekodi na Majani.
Kurekodi na Majani.
Sikuwahi kupata nafasi hiyo, yani sijawahi.
Nafikiri Majani anaweza kawa anatuangalia sasa hivi.
Na hii inatokana na alishawahi kunialika, lakini inatokana na mimi mwenyewe lifestyle ambayo nilikuwa naishi kipindi kile.
Okay.
Studio yenyewe siendi yani. Mimi nikiingia studio na rekodi nyimbo moja mwaka sionekani tena.
Haonekani.
Siendi studio yani. So ni mimi mwenyewe ndio nilichezea hiyo nafasi.
Na last time nafikiri unaweza kucorrect kama niko wrong, umetoa nyimbo ya mwisho na kama miezi 10 hivi, mpaka sasa hivi hujatoa wimbo, si ndio?
Sijatoa nyimbo mwaka sasa.
Mwaka nafikiri tuliangalia kama miezi 10.
Hata miaka miwili inafika.
Ni miezi 10 nafikiri. Wa mwisho ni 10 months umetoka. Plan ikoje sasa hivi?
Plan kwa sasa nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu nilikuwa natengeneza studio ambayo ita nipa urahisi wa kurekodi kazi zangu na pia nitapata nafasi ya kuwapiga push wengine.
Okay. Okay. Studio iko tayari ama?
Iko tayari na nisha rekodi muziki na nisha shoot muziki.
Okay.
Okay.
Na producers ambao unafanya nao hapo ni wale wapa
Blue Record ambao ni producer wengine mnawajua, nimewachukua hapo kwenye studio yangu.
okay, ambao unawachukua na kuja pale. Okay.
Okay.
Wengine hamwajui, ni wapya.
Okay.
So dhumuni na nia, kwa sababu umri unaenda, miaka inaenda, so nataka niache studio ambayo kupitia mimi itaendelea kurotate na watu wengine. So ndo kimya changu hicho.
Okay.
Okay. Na nilisikia kwamba mpango wako ulikuwa ni kusaidia vipaji vipya ambavyo vinakuja.
Yeah, vipaji vipya. Yeah.
Na ukasema kwamba bwana mimi niko sitaki pesa yoyote wala si mimi hata kama umeme nitamlipia mtu kama ana talent afanye
Sitaki hela. Mimi sitaki hela, yeah. Mimi sitaki hela.
Safi sana,
kazi.
Sitaki hela, nishasema.
safi sana.
Sasa iko kitu kikubwa.
Unajua hustling za wasanii.
Sitaki hela, mimi nachotaka tu talent pale. Kama una talent wewe njoo, usije na hela. Kama huna talent ndo njoo na hela.
Kuna swali moja la mwisho nataka niulize hapa. Nimeona hapa shingoni una tattoo imeandikwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Mwezi wa 12, True story.
Ina maana gani?
Hii siku ambayo amekufa mama yangu.
Okay.
Okay.
Niliandika kama siku ambayo niliumia, na ndo siku ambayo yani ni kitu ambacho kilinipiga.
Tumeongea mambo mengi sana hapa na Babylon Busy, Mr Blue, Baisa, majina mengi sana. Hii ilikuwa ni 5 star.
Blue bwana, tunakukaribisha tena na tena. Hapa ni nyumbani kabisa.
Asante. Mi nimefurahi sana na niwape hongereni sana Mona Gangster na my brother hapa, yani mchofanya ni kikubwa.
Ndio.
Najua wananchi wanahitaji kusikia vitu vingi sana.
Of course, of course.
Yeah, so mi nimefurahi sana kufika.
Na ndio maana tukaleta hii 5 star kwa sababu yao.
5 star, yeah. Asante sana.
Yani najua hata kama ulikuwa wa zamani lakini ulifanya vitu vikubwa, basi wewe una hadhi ya nyota 5 na
Shukrani.
Yeah, hadhi ya nyota 5, 5.
hapa ndio sehemu ambapo unatakiwa kuwepo, au sio?
Asante sana.
Kwa hiyo hadi next time najua tutakutana. Pengine Blue tutakuwa naye siku nyingine kudiscuss vitu
Sawa.
Inshallah
Pia
vingine.
Mungu atupe uzima.
tunakukaribisha kama una lolote, karibu, nitakuja kuintroduce ngoma zako mpya nini, sisi milango iko wazi.
Nitakuja. Asante sana Mona. Shukrani Mona. Asante sana.
Karibu sana bwana, hadi next time, au sio bwana? Nilikuwa mimi Tris Mona Gangster na Babylon Busy Mr Blue hapa kwenye 5 Star.
Yeah.
Hadi next time, salute. The 5 Star Club.
Hadhi ya nyota 5.